Our mission,
Lengo letu na mpango wetu ni mpango wa Mungu kabisa.
it is the God's plan. God's plan, that is our mission.
Mpango wa Mungu ndio lengo letu kuu, na ndio maana tuko hapa.
That is why we are here. It is not our plan.
Sio mpango wetu wenyewe, sio mpango wa askofu, sio mpango wa mtu yoyote.
It is not our bishop's plan. Not anybody's plan. Why we are existing here, it is because it is God's plan.
Kwa nini tunaishi hapa, tuko hapa? Ni kwa sababu ni Mungu, mpango wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tuseme in Swahili, mpango wa Mungu huduma yetu.
Tusome kwa mpango, tusome kwa Kiswahili wote, tusome wote. Mpango wa Mungu huduma yetu.
Watu viko
Huduma yetu.
ana nguvu, watu viko.
Kwa nguvu, tusome kwa nguvu tena jamani. Mpango wa Mungu huduma yetu.
If you are doing ministry, but it is not God's plan, that ministry, it will become to ashes.
Kama unafanya huduma lakini sio mpango wa Mungu, hiyo huduma
It will turn to ashes.
yaani itakuwa ni majivu, haina maana yote.
It will die because it is originating from your plan.
Itakufa kwa sababu inatokana na mpango wako wewe mwenyewe, sio mpango wa Mungu.
Today it can look powerful because you are mixing with your energy, whatever you are.
Leo unaweza kuonekana hiyo huduma ina nguvu sana, kwa sababu unatumia nguvu zako mwenyewe na kupambana.
But if that ministry should be impactful,
Lakini kama hiyo huduma ili iwe na nguvu sana, maana zaidi,
it should be originated in God's plan.
lazima ianzie kwenye chanzo cha Mungu mwenyewe katika mpango wa Mungu.
God's plan, it is our mission.
Mpango wa Mungu ni hii, ni huduma yetu.
If I can ask you this morning,
Kama naweza kuuliza, tukauliza neno hili, wewe mpango wako, huduma yako ni ipi?
what is your mission?
Mpango wako ni upi?
What is your mission here on earth?
Mpango wako ni upi hapa duniani?
And if I can ask you again,
Na kama naweza kuuliza tena,
is that mission the plan of God?
je, huduma unayoifanya ni mpango wa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
I know in Malawi, as my bishop and father has already said,
Najua kule Malawi kama baba yangu alivyosema,
someone can become a pastor.
mtu anaweza kawa mchungaji,
Someone can become a bishop because he has taken a chicken and he has given to the senior leaders, a chicken or a goat,
mtu anaweza kawa askofu, kwa sababu anaweza kama amechukua kuku akawapelekea watu, au amechukua mbuzi akawapelekea watu,
so that he can have a position.
ili aweze kuwa na nafasi hiyo. Maana kama anawapa rushwa au uongo fulani ili wamchague awe askofu au mchungaji, ili aweze kuwa mchungaji.
So that he can become a pastor. Just give me a chicken.
Hebu nipe tu kuku, nipe tu 100,000, nitakupa nafasi, nitakupa hiyo kanisa.
Just give me 100,000. I'll give you that church. So that is not God's plan.
Hiyo sio mpango wa Mungu.
God's plan, it is our mission.
Mpango wa Mungu ndio huduma yetu, na ndio huduma ya Mungu inahitaji kuwa na nguvu, na inatoka kwake tu, inatoka kwake tu.
And the mission of God, it comes from Him only. From Him only. Your bishop can recommend you.
Askofu wako anaweza akakuelezea na akakupa nafasi,
But if you are not in the plan of God,
lakini kama haupo kwenye mpango wa Mungu,
every mission that you are going to do, you shall do it in vain.
kila huduma ambayo utaifanya hiyo huduma haitakuwa na mafanikio.
I don't know why you call yourself a pastor today.
Sijui kwa nini unajiita leo, unaitwa mchungaji leo, sijui.
Is your pastoring in the plan of God?
Je, unachunga kanisa au uko kwenye uchungaji kama ni mpango wa Mungu? Uchungaji wako ni mpango wa Mungu?
God is a designer.
Mungu ndio anayetengeneza, na wewe pia umetengenezwa.
And you are a designer. And many people, they want to do ministry and they are leaving the designer behind.
Na watu wengi wanataka kufanya huduma na wanamwacha yule aliyewatengeneza nyuma.
Everything that we see, it is a design of God.
Kila kitu chokitafuta hicho ni mpango wa Mungu na huduma na karama za Roho.
Ministry, spiritual gifts, the time, everything that we are doing, the designer of everything,
Kila chochote tunachokifanya, aliyetengeneza vitu vyote hivyo, aliyeumba vitu vyote ni Mungu.
it is God. So if you are a design,
Kama wewe ni unayetengeneza,
you are a design, and you leave the designer behind, whatever you are doing,
kama wewe ni mtu uliyetengenezwa na unamwacha yule kutengeneza aliyekuumba nje, chochote unachokifanya sasa hivi hautafanikiwa,
you will not prosper. Because if you make any mistake, and if the designer is around,
kwa sababu ukifanya makosa na yule ambaye aliyekuumba wewe, aliyekutengeneza yupo karibu, anakuambia hakuna shida, labda atakutengeneza tena upya.
we will just say, no problem, I can reshape you. God's plan, it is our mission.
Mpango wa Mungu ndio huduma yetu.
Now we want to read this scripture.
Nataka tusome huu mstari hapa.
You therefore,
Basi wewe
my son.
mwanangu, uwe hodari.
Can we read in Swahili? Can we read in Swahili?
Tunaweza kusoma kwa Kiswahili wote pamoja. 1, 2, 3.
1, 2, 3, go.
Basi wewe.
You therefore, my son.
Hivyo basi mwanangu, kwa Kiingereza
In English, we have adjective of possession.
tuna kitu cha kimilikishi.
It shows that that thing belongs to you.
Kitasema kwamba hicho kitu kinamilikiwa na mtu, kimilikishi.
You therefore, my son.
Hivyo basi wewe mwanangu, huyu mwana ni nani?
So who is this son? Why Paul is saying, you, my son?
Kwa nini Paulo anasema kwamba wewe mwanangu?
I call Bishop Kamanga
Namuita Askofu Mwakamanga kama baba yangu.
as my father. Not because we all belong to Pentecostal Church.
Sio kwamba kwa sababu wote tunatoka chini ya kanisa la Pentecostal Holiness.
For your own information, my connection with him,
Na kwa taarifa yako, yaani tangu tulivyokutana na yeye
we have gone beyond Pentecostal Church.
tumeenda nje sana, mbali sana ya Pentecost Holiness.
The language that we use, we are beyond Pentecostal Church.
Lugha tunayotumia tuko nje kabisa, tumevuka kabisa Pentecost.
Because we are kingdomites.
Kwa sababu sisi tumeenda kwenye ufalme, kujenga ufalme wa Mungu.
He is my father.
Yeye ni baba yangu.
Because for me to be in the Northern Conference,
Kwa sababu kwa mimi kuwa katika kongamano la kule kaskazini, baba yangu
when my brother died, when my brother, my biological brother died,
baba kakake kabisa alipofariki,
and he told me, don't go back.
aliniambia usirudi, usirudi.
I have the work.
Nina kazi.
I have the work.
Nina kazi.
God has work for you.
Baba, Mungu Baba ana kazi na wewe.
Don't go.
Usiende kule.
Then he took me.
Ndio baadaye pale akanichukua mimi.
When my mom and my relatives were going back home,
Kwa hiyo wakati mama na baba wanarudi nyumbani, akamwambia baki hapa na mimi.
he said, remain behind. And he started now discipling me.
Akaanza kunisaidia, kunichunga, kunitengeneza.
By that time I was working.
Lakini wakati nilikuwa nafanya kazi,
And he was busy discipling me.
na alikuwa kumsaidia kufanya kuwa mwanafunzi mzuri kila wakati.
Every time he was busy making sure that he is teaching me deeper things about God.
Alikuwa busy kumsaidia kumfanya amfahamu Mungu sana kiundani.
Little by little, little by little, my eyes started opening.
Kidogo kidogo, kidogo kidogo, macho yangu yakaanza kufunguka.
And I was able to see what he's doing,
Niliweza kuona na nilikuwa naona kile anachokifanya, maisha yake anayoishi, ndivyo ambavyo anafanya vitu.
his lifestyle, the way he does his things. Then I was in love with this man.
Kwa hiyo baadaye ni upendo wangu kwake ukakua sana.
This man is the right person to help me.
Huyu mtu ni mtu sahihi kunisaidia.
Now, he is my father
Leo hii yeye ni baba yangu,
because he is the one who is fathering me spiritually.
kwa sababu ni yeye ambaye ananichunga mimi kiroho kunisaidia.
So when he's calling me my son, Nixon,
Kwa hiyo anaponiita mwanangu Nixon,
he knows what he has invested in me.
anajua amewekeza nini kwake.
Some pastors here, someone can just come to a church the very first day on Sunday.
Wachungaji wetu hapa wengi, mtu anaweza kaja kanisani kwako kwa siku ya kwanza tu kwa Jumapili.
I don't know here in Malawi, in Tanzania, but in Malawi, someone can just come today and is bound to you.
Sijui hapo Tanzania mkoje, lakini kule Malawi mtu anaweza kaja leo kanisani na akaja kupiga magoti kwako, baba, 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 baba yangu, baba yangu, lakini hujawekeza chochote kwa huyo mtu, lakini anasema baba, baba, baba yangu, baba yangu.
Papa, Papa, my father, my father. But you have not invested anything in that person. But he said, Father, Father, my father, my father. And you are seeing someone on the internet, on social media, and you are saying, I want this man to be my father.
Lakini unamuona mtu kwenye mtandao, kwenye mitandao ya kijamii, unasema huyu mtu anayehubiri hapa anataka awe baba yangu kweli.
It doesn't make any sense.
Hiyo haina maana kabisa.
We call someone a father when that father has invested something in you.
Unamwita huyo mtu mwingine baba, unamwita baba kwa sababu kama baba amewekeza kitu ndani yako.
When that father is investing something in you.
Kama huyo baba yako kama anawekeza vitu ndani yako.
Now Apostle Paul, with confidence, he is telling Timothy, you therefore, my son, my son, not our son, but you are my son.
Na huyo Paulo na kwa ujasiri mkubwa anamwambia Timotheo, wewe basi, wewe mwanangu, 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 sio baba yetu, sio mwanetu, wewe mwanangu, wewe ni mwanangu,
You are my son. I am your father.
mimi ni baba yako.
Now he's telling him, be strong.
Ndio anamwambia sasa Paulo kwamba uwe hodari.
The first statement, be strong.
Neno la kwanza alilomwambia kwamba uwe hodari.
He said, be strong. You see, why he's saying be strong?
Kwa nini anamwambia uwe hodari?
He knows that ministry is about warfare.
Anajua kwamba huduma ni vita.
If you are weak
Kama ni wewe ni dhaifu katika huduma, huwezi kuendelea na kufanikiwa.
in ministry, you cannot survive. Ministry, because there are powers, there are oppositions that are opposing us every day.
Huduma, sababu kuna nguvu, kuna upinzani. Hizo upinzani ambao unakuja kila siku.
So
Gerezani.
And sometimes Timothy could have some fear.
Na wakati mwingine Timotheo wakati mwingine alikuwa na hofu na mashaka na wasiwasi.
So he is encouraging him.
Kwa hiyo alikuwa anamtia moyo, mwanangu, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
My son, be strong, be strong, be strong. Hey, be strong. He's saying, be strong.
Anamwambia uwe hodari.
Ministry is about warfare.
Huduma ni vita.
So, hey, pastors, leaders, let us not play games on the pulpit.
Wachungaji, viongozi, tusifanye mchezo kwenye madhabahu tu kuwashawishi watu kwamba msio na wasiwasi nawaombea, yaani kitakuwa sawa kila kitu.
Just convincing people. Don't worry, I'll pray for you. It shall be well for you. No, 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 no.
Hapana, hapana.
We need you to tell us the real facts.
Tunataka tuambie ukweli kabisa kwamba huduma ni vita vya kiroho.
Ministry is about spiritual warfare. You need to teach us how to fight our own battles.
Lazima tuambie ukweli namna ya kupambana kabisa, namna ya kupambana vita vyetu, kupigana vita vyetu.
How to fight our own battles. Because today you can fight for us, but tomorrow, when you not be there, we'll be exposed.
Kwa leo unaweza kupigana kwa kupigania, lakini kesho wewe kama haupo, ukiondoka wewe, sisi tutaaibika.
So we want you to teach us how to fight the battle.
Tunataka nyie mtuambie ukweli, tufundishe namna ya kupigana vita vya kiroho.
But don't fight battles on our battles.
Usipigane vita kwa ajili yetu sisi, tusipigane vita vyetu sisi.
Don't fight our battles. We need you to teach us how to fight our battles,
Tunataka nyie mtufundishe namna ya kupigana vita vyetu wenyewe, namna ya kupambana na roho ambazo ziko mbele yetu, katika jina la Yesu.
how to face our devils. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
We are not raising the giants in the church. We are not raising the giants in the church today
Hatuinui tu watu fulani katika makanisa nyakati hizi, kwa sababu tuko busy kuwapigania.
because we are busy fighting for them. I remember that one day I came to him.
Nakumbuka siku moja nilienda kwake, nilimwambia kwamba niombee baba.
I told him, pray for me. He told me, you are grown now.
Akasema sasa hivi umeshakuwa, unaweza kuomba mwenyewe.
You can pray for yourself. I was offended.
Yaani kwa kweli nikajamaa sana, ni kama nilikasirika fulani.
I was offended. I traveled all the way from my home
Nikaenda yaani kutoka nyumbani kwangu kote kumwambia huyu mtumishi wa Mungu aliye aniombee.
telling this man to pray for me. And he said, you are old enough.
Akasema sasa umeshakuwa, unaweza kuomba mwenyewe.
You can pray for yourself. This issue, you can handle it.
Hiyo hali unayopitia unaweza kupambana mwenyewe, ukaweza.
You can handle it.
Unaweza.
We have weak churches today because we are fighting the battles that we can just teach them to fight themselves.
Tuna makanisa leo kwa sababu tunapigana vita wenyewe, lakini hatuwaachi wale watu wapigane vita vyao wenyewe.
It is our responsibility to teach them, the next generation,
Ni wajibu wetu tuwafundishe, tufundishe kizazi kinachokuja
how to fight the battles.
namna ya kupigana vita vya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He stays in Mzuzu.
Kule Mzuzu anaishi Mzuzu, yeye anaishi Mzuzu, lakini mimi anaishi Katape.
He stays in Mzuzu. He stays in Mzuzu. But I stay in Nkhata Bay. But when I'm in Nkhata Bay, yes, on another side of the...
Nikiwa Katape anaishi mji mwingine, huyo anaishi Mzuzu, lakini yeye anaishi mji mwingine huko.
But when I'm facing the battles,
Lakini kukutana na vita napambana mwenyewe.
I have to fight for myself. He has already taught me how to fight them.
Ameshanifundisha namna ya kupigana vita.
So Apostle Paul is saying,
Kwa hiyo Apostle Paul anasema,
he's saying, be strong. Be strong in the grace. Hey, be strong in the grace. Hallelujah. The word be strong, it means you face adversities, you face the battles, many things are coming. Hallelujah. Ha, sema amina.
sema amina.
Ah, uko hapa?
Je, uko hapa?
Are you sure? Uko hapa?
Je, kuna uhakika kama uko hapa kweli? Au uko nyumbani nawaza mambo mengine?
Hallelujah.
Haleluya.
Be strong
Uwe hodari.
in the grace.
Uwe hodari katika neema.
In the grace.
Hiyo neema, katika neema.
In the grace that is in Christ Jesus.
Katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
That is in Christ Jesus.
Iliyo katika Kristo Yesu.
Be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Uwe hodari katika neema. Hiyo neema ambayo iko katika Kristo Yesu.
Not the grace that is in your bishop.
Sio neema ambayo iko katikati ya askofu wako.
Not the grace that is in your bosses.
Sio neema ambayo ipo katika mchungaji wako.
Not the grace that is in the founder of our church.
Sio neema ambayo ipo kwenye yule aliyeanzisha kanisa.
But you should be strong. You should be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Lakini uwe hodari katika Kristo Yesu, ambapo iko katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Shake your neighbor, shake your neighbor.
Tikisa jirani yako, mtikise jirani yako.
Tell that neighbor, be strong.
Mwambie jirani yako kwamba uwe hodari, uwe hodari.
Be strong.
If you are not praying and fasting, they are watching us.
Kama haufungi na kuomba pia wanatuangalia.
If we are fornicating, they are watching us.
Kama tunafanya usherati na uzinzi, watu wana tu watuangalia.
If we are stealing church money, they are watching us.
Kama unaiba fedha za sadaka za kanisani, pia wanatuangalia.
If we are abusing members, they are watching us.
Kama tunawatukana, tunawaibu, tunawatumia vibaya wale washiriki, wanatuangalia.
They are watching us.
Wanatuangalia.
So, Apostle Paul is telling Timothy, the things that you have heard from me, the things that you have heard from me, not from the internet, not from the internet.
Paulo anamwambia Timotheo, mambo uliyosikia kutoka kwangu, mambo uliyosikia kutoka kwangu, sio kutoka kwenye internet, kwenye mitandao ya kijamii, sio kutoka kwenye mitandao ya kijamii.
The Father is telling the Son, you should be strong in the grace that in Jesus Christ.
Baba anamwambia mwanaye kwamba uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na yale mambo uliyosikia kutoka kwangu, hicho kizazi kinategemea sana wewe useme kitu
The things that you have heard from this generation is expecting you to say something so that they can follow what you say.
ili uweze kizazi kifuate yale ambayo unayasema
In the presence of many witnesses.
katikati ya mashahidi wengi, katikati ya mashahidi wengi.
In the presence of many witnesses. Ah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And entrust these faithful, entrust this truth to faithful men who will be able to teach others as well.
Lakini pia anawaambia kwamba hii kazi wakabidhi watu waaminifu
One of the major and greatest challenge in ministry
katika changamoto nyingi katika nyakati hizi katika huduma
is the way we invest.
ni namna tunavyowekeza.
We can have millions of money, but if we don't know how to invest, we can be poor again.
Tunaweza kuwa na mamilioni ya hela, lakini kama hatujui namna ya kuwekeza, tunaweza kuwa maskini tena.
We can have billions of money, but if we don't know how to invest, we can become broke again.
Tunaweza kuwa na milioni za pesa na pesa nyingi, lakini kama hatujui namna ya kuwekeza, tunaweza kuwa ni maskini tena.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be a powerful man of God,
Unaweza kuwa ni mtu mwenye wa Mungu mwenye nguvu sana,
but if you don't know how to invest in your people,
lakini kama huwezi kuwekeza katika kuwekeza kwa watu ulionao,
then your ministry shall be in shambles.
hivyo huduma yako itahangaika sana, itapata shida.
Apostle Paul is giving us the qualification,
Paulo anamwambia, Paulo anatuonyesha sifa ya mtu ambaye anatakiwa kukabidhiwa kazi,
and he is also showing us how we should invest.
na pia anatuonyesha namna gani tutakao tuwekeze.
He's saying, invest these things
Anasema kwamba haya mambo uliyosikia kwangu wakabidhi watu waaminifu.
to faithful men. How do we know that they are faithful?
Tutajuaje kama wote ni waaminifu?
The answer is there.
Jibu liko hapa.
They will also take these things and they'll pass it on
Na hao watu hawa watachukua hayo mambo kuwapelekea kizazi kinachofuata.
to the next generation.
Watapata kizazi kinachofuata.
Hallelujah.
Haleluya.
How do we know that these people are faithful?
Tunajuaje kwamba wote ni waaminifu?
They are going to take these things to the next generation.
Wanachukua haya mambo kwenye kizazi kinachofuata.
If you are just keeping
Kama unaendelea kuna vitu na unakabidhi kidogo mwenyewe, vitu hivi unafanya mwenyewe, wewe sio mwaminifu.
things on your own, you are not faithful. You are not faithful.
Wewe sio mwaminifu.
If you are not reproducing yourself, because church is an organism, it has to reproduce itself.
Kama hujizalishi wewe mwenyewe, kama kanisa ni kitu kiumbe hai, lazima kijizalishe, lazima liendelee kukua, lazima liendelee kukua na kuongezeka.
It has to continue growing. It has to continue expanding. So if you are not reproducing yourself, you are not faithful.
Kama wewe hauzalishi kizazi, wewe sio mwaminifu.
You are not faithful.
Wewe sio mwaminifu.
If you are doing everything on your own, you are not passing on the baton.
Kila kama unafanya kila kitu wewe mwenyewe, au wasaidie watu wengine, wafanye watu wengine wafanye kazi unayofanya wewe, uchukue kila kitu kwa kabidhi watu wengine, wewe sio mwaminifu.
You are not passing on the baton. You are not faithful. You are not faithful.
Wewe sio mwaminifu.
You are not faithful.
Sio mwaminifu.
But you can be faithful servants of God.
Lakini unaweza kuwa mtu mwaminifu sana, mtumishi wa Mungu, mtu mwaminifu, mchungaji mwaminifu.
The faithful pastor. If you are taking the truth that you are hearing every day
Na kama unachukua matunda na kusikia ile kweli kutoka kwa na kuchukua kwa watu wengine na kuwapelekea kizazi kingine.
and pass it on to the next generation. Hallelujah.
Haleluya.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
That man is standing behind there.
Yule mzee aliye pale nyuma, Askofu Kamanga, sasa hivi anapumzika.
Now he's resting. When we were just carrying his bags,
Wakati kwa tunafanya kazi,
he was preaching in the morning, in the evening, in the morning, in the evening.
alikuwa anahubiri asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, asubuhi, kila wakati mpaka jioni anahubiri.
But now he can sleep.
Lakini sasa hivi anaweza kulala usingizi.
He can sleep.
Anaweza kulala usingizi.
And he can tell us, I want to rest.
Na akambia Wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unaogopa kwamba hichi kizazi ninachokitengeneza kitakuja kuniondoa hapa nilipo, na hii taasisi au kanisa
Because you are afraid. Maybe this young generation, they are going to take over from us. And this fame is going to be, is going to them.
na itakuta ile itaenda kwake sasa, itakuwa kwake,
They'll be the one getting the spotlight.
atakuwa sasa anaonekana sana kuliko mimi.
You are afraid because of your position.
Umeshindwa sana, umekosea kwa sababu ya unaogopa kuhusu nafasi yako, unaogopa kuwafundisha kutufundisha sisi vijana, kwa sababu unaogopa kwamba nafasi yako itachukuliwa na vijana.
You are failing to train us young men because you are afraid that you are going to get your position. We don't want your position.
Sisi hatuhitaji nafasi yako, tunataka wewe utuongoze kwa Kristo.
We want you to lead us to Christ. We want you to lead us to the Holy Spirit.
Tunataka nyinyi mtuongoze kwa kufanya mambo ya Mungu.
Some of us, we just want to face Jesus.
Sisi baadhi yetu
We want to meet Jesus, not your position.
tunataka kukutana na Yesu, sio nafasi zetu.
Help us to know Jesus.
Tusaidieni tumjue Yesu.
You are afraid to train us because you think that we can get your position.
Mnaogopa kutufundisha kwa sababu nafikiri sisi wewe ukitufundisha sisi utapata upinzani mkubwa.
No, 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 no.
Hapana, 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 sio tulivyo sisi.
This is not who we are. We want you to lead us to Christ.
Tunataka sisi tuongoze kwa Kristo.
You are not faithful because you are a coward pastor.
Wewe sio mwaminifu kwa sababu wewe ni mchungaji mwoga sana, unaogopa, unaogopa.
You are afraid. You are afraid. When you see a young man, energetic, praying, preaching, teaching, you become unstable, uncomfortable.
Ukiona kijana mwenye nguvu, ana nguvu sana, anaomba, anafundisha na anafundisha na unaanza kutetemeka na kuogopa kwamba yani wewe hauko huru, unaogopa kwamba huyu kijana anakuja kwa spidi atachukua nafasi Hatuhitaji nafasi zenu, tunataka nyinyi mtuongoze kwa Kristo, mtufundishe, tufundishe kweli ya Mungu.
He is going to get my position. We don't want your position. We need you to lead us to Christ. Teach us the truth of Jesus. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Be comfortable with us.
Uwe na amani na sisi, uwe na amani.
I want to speak something again on principles versus preference.
Nataka niongee kitu fulani tena.
Go down. Principles versus preferences. The next slide. We thank God. Hallelujah. Yes, that one. Yes. You see, we have another challenge in ministry.
Tuna changamoto sana kwenye mambo mengine, changamoto nyingine kwenye huduma.
We are here, we are teaching you 30 life principles.
Tunafundisha
30 life principles.
kanuni 30 za maisha.
And the reason we want to help you to become principled pastors.
Na hizo kanuni nataka tusaidie nyinyi mtembee katika kanuni hizo ambazo zimewekwa.
And there are two different phrases here we want to talk about: preferences and principles.
Na tunataka kuongea vitu viwili hapa, kanuni na hiari.
When we are talking about a principle, this one, you cannot change it.
Tunapoongea kuhusu kanuni, hii ni kwamba hii kanuni hazibadiliki, ziko pale pale.
A principle is a principle.
Kanuni ni kanuni tu, haibadiliki hata iwaje.
If you sin, you die.
Kama ukitenda dhambi utakufa.
It's a principle.
Hiyo ni kanuni.
And it's based on the word of God.
Na msingi wake ni neno la Mungu,
You shall not worship any other idol.
kwamba wewe hautaabudu miungu mingine.
It is a law, but it is also covered by the principle.
Hiyo ni sheria. Lakini pia hiyo pia msingi wake ni neno la Mungu.
If you do this, this will happen to you.
Kama ukifanya hiki, hiki kitatokea.
The principle.
Hiyo ni kanuni.
So many pastors,
Hivyo wachungaji wengi
they are not living a principled life.
hawaishi katika kanuni.
Jesus Christ, he was there when Adam was instructed in that garden.
Yesu alikuwa kule wakati Adamu yuko katika bustani ya Edeni,
If you eat of this fruit, you die.
anamwambia ukila tunda hili utakufa hakika.
Because it was a principle, and when Adam sinned, he was supposed to die.
Kwa sababu ilikuwa ni kanuni. Na baada ya Adamu kutenda dhambi, na alitakiwa kufa, alitakiwa kufa kwa sababu ilikuwa ni kanuni,
He was supposed to die because it was a principle. And it was God himself who made that principle.
kwa sababu ni Mungu mwenyewe alitengeneza hiyo kanuni.
And God today cannot say yes,
Na Mungu hakutaka kusema ndio, na kwa leo hawezi kusema Mungu, kama
and tomorrow no. God doesn't work in that way.
Mungu akisema hivyo kwamba leo akisema ndio, kesho hawezi kusema hapana.
Because he said, if you eat, you die.
Kwa sababu alimwambia ukila hili tunda hakika utakufa.
And the principle was supposed to be followed.
Na kanuni itakiwa kutimizwa.
That is why he said,
Na Ni kanuni.
That is why Jesus had to die for us instead of us dying.
Ndio maana Yesu alitakiwa kufa kwa ajili yetu, kwa sababu ya sisi, badala ya sisi kufa, kwa sababu ni kanuni.
Because it was a principle. Ah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God wants us to become principled men of God, women of God, but based on the word of God.
Mungu anataka sisi tuwe wachungaji au watumishi wa Mungu walioishi katika kanuni, lakini hizo kanuni ambazo zina msingi wake ni neno la Mungu.
There are preferences there.
Lakini pia kuna mambo ya hiari.
Preferences.
Hiari.
These are the things that you like or dislike.
Haya ni mambo ambayo unapenda na yale usiyopenda.
You preach what people want to hear, not what they need to hear.
Unahubiri kile ambacho watu wanataka kukisikia,
Not what they need to hear.
sio kile ambacho wanataka kusikia.
Hallelujah.
Haleluya.
If someone has money
Kama mtu fulani katika lako ana pesa kanisani kwako,
in your church, but he's living in fornication, your message can start with a straight line.
lakini anaishi katika uasherati, ujumbe wako unaweza ukaenda kwenye mstari ulionyooka, lakini ukifika huo mstari,
But when you reach where you are supposed to rebuke fornication,
ukifika pale ambapo utakao kemea usherati na uzinzi, unaanza kupinda, unapinda, unapinda, ili yule mtu pale unayemwona pale mbele mwenye pesa, yule ambaye ana pesa nyingi sana, ili asikasirike.
you bend so that that man who has pesa should not be offended. Hallelujah. Hallelujah. You are not preaching according to the principles,
Hauhubiri kutokana na kanuni za kimungu,
but you are preaching according to the preferences.
unahubiri kutokana na matakwa yako mwenyewe na hiari yako mwenyewe.
The pastors, we are destroying the body of Christ because we have stopped preaching the principles of God.
Wachungaji, tunaharibu mwili wa Kristo kwa sababu tumeacha kuhubiri kanuni za kimungu.
Now we are preaching preferences.
Hivyo tunahubiri mapendeleo, mambo tunayotupendeza au hiari yetu wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
If someone is in the praise team,
Kama mtu mwingine yuko kwenye praise team ya kuabudu na sifa na kuabudu, anajua sana kuimba,
she knows how to sing, but she's not supposed to go there.
lakini hataki kwenda kule.
But because she knows how to sing, we cannot rebuke her.
Lakini sasa anajua namna ya kuimba, hawezi kumkemea huyu.
We cannot rebuke him because we want to maintain that person,
Hawezi kumkemea huyu. Kwa sababu tunataka tuendelee huyo mtu asiondoke hapa kanisani.
making people feel good.
Kwa sababu watu wengine wanapoona wajisikie vizuri.
That is why we are destroying churches.
Hiyo ni moja. Tunaharibu kanisa.
If you're working under that man, whether you like, you know how to sing or not,
Kama unafanya kwa namna hiyo, hata kama ukifanya kazi na yule pale Askofu Kamanga, wewe unajua kuimba au hujui,
whether you know how to preach or to teach,
hata kama unajua sana kufundisha au kuhubiri, atakwambia hebu kaa chini.
he will tell you, sit down. Sit down.
Kaa chini.
If you want those nonsense,
Kama unaendelea kufanya mambo ya kijingajinga haya, hii hapa sio sehemu yake sahihi.
this is not the place. We are here to glorify God.
Tupo hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
If you want to go to other church where they allow sinners to lead worship,
Kama utakwenda kwa makanisa mengine kule ambako wanaruhusu wazinzi, waasherati, kutenda dhambi kufanya kuongoza ibada, nenda kaungane nao.
go and join that church. But as for here, we honor God.
Lakini hapa tunamheshimu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We are destroying churches because we are not living as principled men of God,
Tunaharibu makanisa kwa sababu hatuishi kama wachungaji ambao wanatembea katika kanuni za kimungu, kutegemea neno la Mungu linavyosema.
based on the word of God. You are preaching what people they want to hear.
Unahubiri kile ambacho watu wanafurahishwa kukisikia.
There was a rich man
Kulikuwa na mtu mmoja tajiri kanisa kula Kipentekoste kule Malawi.
in Pentecostal church now. Now he's late now.
Sasa hivi alishafariki.
He died.
Huyo alikufa huyo tajiri.
When Bishop was preaching, rebuking, he came to him one day.
Wakati askofu anahubiri, alikuwa anakemea. Alienda kwake kwa huyo mtajiri.
Bishop,
Huyo tajiri alienda kwa askofu.
please, when you are preaching, please, when you are preaching, at least be fair to us.
Akasema, bwana askofu, tafadhali unapohubiri angalau wewe tuangalie na sisi.
Because the way you are attacking this area, we are not feeling comfortable.
Kwa sababu namna unavyotukabili, yaani hatujisikii vizuri sana.
So Bishop said, you go to hell with your money, but I will only preach the truth.
Kwa hiyo askofu akamwambia kwamba hebu bwana utaenda jehanamu na pesa zako, lakini nitakufundisha kweli tu.
We are missing this kind of pastors.
Tunakosa na watu wa namna hii, lakini nashukuru Mungu, muda umekuja.
But I thank God that time has come. After this conference, we are becoming principal pastors in the name of Jesus.
Baada ya kongamano hili tunakwenda kuwa wachungaji wenye kanuni za Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, without much ado, we want to begin with our intimacy with God.
Hivyo basi, kabla ya kupoteza muda, nataka tuanze somo letu linalohusu urafiki wetu na Mungu.
Can you tell your neighbor?
Unaweza kumwambia rafiki yako
Yes, be sensitive to the Holy Spirit.
uwe makini sana Roho Mtakatifu hapa.
Amen. Can you wave at me if you are there? Wave at me. Are you there? Hallelujah. How I pray for you that you should become principal pastors. People they are committing sins while you are there. Just know that you are not a principled man of God. People that are gossiping and you are embracing gossiping. You are there. You are not a principled man of God. Look at the people you are raising. They are weaker the way you are weak. Because you are not principled pastor. Amen. A pastor doing premier bet is betting a pastor.
Na utaona maisha unayoishi ya ajabu sana. Mchungaji naye ana beti. Ana beti. Unajua sasa vijana wanasema ana beti.
And he's betting.
Huku mjini kuna mambo mengi ya kubeti.
He is.
Mechi, ana beti mechi na mchungaji anaenda kubeti.
And
Kwamba timu fulani inacheza, Yanga na Simba anacheza, kwa hiyo anambetia Yanga atashinda.
on Sunday he's preaching.
Kwa hiyo katika siku ya Jumapili anahubiri, anapigana na watu, kupambana na watu.
He's fighting with people. Joshua said, as of me, I don't need any nonsense.
Yoshua anasema kwamba mimi na sihitaji ujinga wowote, nimeamua kumheshimu Mungu peke yake.
I decided to honor God only. It's up to you.
Sijui wewe, ila mimi
It can only happen if you're a principled man of God.
hiyo inaweza kutokea tu kama wewe ni mchungaji unayefuata kanuni za kimungu.
As my father said,
Kama baba yangu alivyosema,
the first thing in ministry
kitu cha kwanza cha muhimu katika huduma sio kuhubiri, sio nafasi tulionayo, sio chochote tunachokifanya,
is not preaching. It's not the position that we have. It's not whatever we are doing. It's not any church activity that we are doing.
sio kazi tunazofanya kanisani.
The devil is busy trying to push us to do
Shetani anapambana kutusukuma
the right things, but at the wrong time.
tufanye vitu ambavyo ni sahihi, lakini kwa wakati ambao sio sahihi, lakini pia kufanya kazi na watu ambao sio sahihi.
But with the wrong people. The first
Kitu cha kwanza cha muhimu, kitu cha kwanza cha muhimu sio wewe kuwa
thing is not for you to become a chair lady. A chair lady.
mwenyekiti,
A women chair.
sio kuwa mwenyekiti wa kina mama.
The first calling, the first thing is not for you to be a bishop,
Kuitwa wewe kuwa askofu sio kitu cha kwanza,
but the intimacy with God.
lakini inasema uhusiano kwanza na Mungu.
That is why we are saying, the next slide please.
Hilo ni jambo la kwanza. Tunasema
We are saying our first life principle number one,
kwamba kanuni yetu ya kwanza kabisa ya maisha,
intimacy with God,
uhusiano wetu na wa karibu na Mungu,
his highest priority.
hicho ndio kipaumbele chetu cha kwanza.
His highest priority.
Ni kipaumbele cha juu sana.
His highest priority.
Hicho ndio kipaumbele chetu cha kwanza.
Not pastoring, not teaching, not prophesying, not building the churches, not to have positions.
Sio kuwa mchungaji, sio kufundisha, sio kutoa unabii, sio kujenga makanisa, sio kuwa na nafasi.
Our intimacy with him,
Uhusiano wetu wa karibu na Mungu, hicho ndio kipaumbele chetu cha kwanza
his highest priority in our lives.
katika maisha yetu.
That intimacy determines
Huo uhusiano unategemea sana,
the impact
inategemea sana, inaleta kitu katika maisha yetu, ndio inasababisha maisha yetu yawe na maana zaidi.
of our lives. I've ever seen pastors, young men like me, they are saying, I want my ministry to be impactful.
Nishaona wachungaji vijana kama mimi wanasema nataka huduma yangu iwe na matokeo makubwa katika jamii,
And the world has deceived us.
lakini shetani na dunia inatudanganya pia.
The world has deceived us. When we go to Bible school,
Tunapoenda kujifunza Biblia
we have diploma in theology,
tunapata diploma, hiyo diploma stashahada, tunapata degree ya theolojia, tunapata hiyo tunakuwa daktari wa theolojia.
degree in theology, PhD in theology. Automatically, we are going to become powerful men of God.
Kwa hiyo tunasema automatically tunakuwa kwa watumishi wa nguvu sana baada ya kwenda chuo.
Those are just papers.
Hivyo ni vitu tu vya kawaida.
If you are not
Ya chini kabisa hapa, yako kwenye kiwiko.
If you are a minister of God and you are serving God, because your bishop appointed you to be a pastor,
Kama ni mtumishi wa Mungu na mtumtumikia Mungu, kwa sababu askofu wako alikuchagua yule mchungaji, alikuchagua mchungaji, unamtumikia huyo Bwana katika maji ya chini kabisa, madogo machache, kina kifupi kabisa, huna kina.
you are serving the master in shallow waters. And when you are doing that, even your testimonies will be vivid.
Unapofanya hivyo, hata
Your testimonies,
ushuhuda wako
people, they'll be able to see the impact that you have.
utakuwa wa kawaida, na watu hawataona kile unachokifanya, lakini kitakuwa cha kawaida.
These are the pastors.
Hayo ndio wachungaji tulionao.
If they are pastoring, because they went to Bible school, you hear them that they're fornicating.
Kama wanachunga kwa sababu walienda vyuo vya Biblia, utasikia tena wanafanya uasherati na uzinzi,
Because they started even fornicating while they were there at the Bible school.
kwa sababu walianza kufanya hayo mambo hata kiwa chuo cha Biblia kule kule.
I was at Bible school.
Nilikuwepo kule chuo cha Biblia.
People, they were going out from the fence
Watu walikuwa wanaruka fence, wanaenda huko nje, wanafanya mambo ya kijinga ya uasherati huko nje.
and womanizing outside there. And the bishop is at home.
Lakini askofu yuko nyumbani anamwombea kijana kwamba nimpelekea kijana wangu ameenda kwenye chuo cha Biblia, kwamba ukirudi sasa atakuwa na nguvu sana.
He's praying for this young man. I have sent my young man. He's at the Bible school. When you be coming back, he will be powerful. His highest priority
Hicho kipengele cha kwanza ni wewe kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
is you to have intimacy with him. Hallelujah.
Haleluya.
It is his highest priority.
Hicho ndio kipaumbele chetu cha kwanza,
And it brings much impact
na ileta matokeo makubwa sana katika maisha yako.
in your life. Number two principle is we say,
Kanuni ya pili ambayo tuko nayo hapa,
peace with God is the fruit of oneness with God.
amani katika Mungu ni tunda la umoja na Mungu.
Peace with God is the fruit of oneness with God.
Amani na Mungu ni tunda la umoja na Mungu.
Many pastors here, they don't have peace.
Wachungaji wengi hapa hawana amani kabisa.
You can be smiling here, but you know yourself, there is something that you have been troubled with.
Unaweza kuwa unatabasamu hapa, lakini unajua mwenyewe kabisa kwamba kuna kitu unapambana nacho na huna amani kabisa.
You don't have peace. You are still struggling with a certain sin.
Unapambana, unahangaika na dhambi fulani.
Even your wife doesn't know.
Hata mchunga mama yako, mama mchungaji, mke wako hajui, hata mchungaji wako hajui kile unachokipitia.
Your husband doesn't know. And what you are passing through, when you think of that thing,
Ukikumbuka hicho kitu, hata huduma yenyewe unakuwa na pressure nayo.
even the minister itself, you are under pressure. Hey, I don't know what is going to happen.
Itakuwaje, itakuwaje, itakuwa nini?
You are under pressure because you don't have peace.
Unakuwa na msukumo mkubwa kwa sababu huna amani, kwa sababu unatumia nguvu zako mwenyewe.
Because you are using your strength. Now, peace with God,
Lakini hiyo nguvu ya kuwa amani na Mungu, hiyo ni tunda linalotokana
it is the fruit that comes because you are in oneness with God.
kwa sababu una umoja na Mungu.
Everyone who is intimating with God,
Kila mmoja ambaye ana uhusiano mzuri na Mungu, yoyote aliye na uhusiano wa karibu na Mungu, wakati wote ana amani.
anyone who has intimacy with God, always has peace. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is someone who has a position here.
Kuna mtu fulani yuko hapa na nafasi fulani, anaogopa watu watakaochukua hii nafasi cheo changu.
He is afraid. People, they are going to get this position. But if God has given you that position and you are intimating with Him, if that position is for you, even people, they are fighting for you, you have peace.
Lakini kama Mungu amekupa hiyo nafasi na una uhusiano mzuri na Mungu, kama hiyo nafasi ni ya kwako, hata kama watu watapigana kupambana wewe, una amani.
But when you are campaigning so that people, they should vote for you, take that position and you are abusing the powers,
Na kama utafanya kampeni, kama watu wako ili watu wakupigie kura ili uchukue nafasi hiyo, na unatumia hiyo nafasi yako vibaya, hauna amani kabisa.
you are not having peace. But if you have God, you have intimacy with God, and everything is okay with you with God, you are going to have peace.
Lakini kama una Mungu na una uhusiano mzuri na Mungu na kila kitu kiko sawa na Mungu, utakuwa na kuwa na amani.
Now this peace comes when you have intimacy with God.
Na hiyo amani inatokana baada ya wewe kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Here, pastors and wife,
Wachungaji hapa, kuna wachungaji na wachungaji.
we are fighting at home.
Tunapigana kule nyumbani, tunapigana.
And we think that we can have a peaceful home
Tunafikiri tunaweza kuwa na nyumba yenye amani.
using our strength.
Tunaweza nyumba hiyo inataka kuwa nyumba ya amani kupitia nguvu zetu wenyewe.
I remember my father was ministering.
Nakumbuka baba yangu alikuwa na huduma.
He said,
Alisema
if you want to have peace in your family,
kama utakuwa na amani katika nyumba yako,
when you see a husband is misbehaving,
kama utamwona mume Uhusiano wa karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Sometimes we rush to pray for people.
Wakati mwingine tunaweza kutumia haraka kuombea watu.
You know, we Pentecostals.
Unajua sisi wa Pentekoste ni vizuri kwamba tuko tayari, tuko hapa.
It's good that we are all Pentecostal here. Hey, where my people?
Wewe mapepo toka, makemea pepo.
Toka, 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 toka. And we waste time sometimes.
Na tunapoteza muda mwingi sana kufanya hivyo.
You just take that pastor and help him to reconnect himself
La, mchukue mchungaji na msaidie huyu mtu aweze kujiconnect na Mungu, kujiunganisha na Mungu, kwenda Mungu Baba.
to the Father. And when the intimacy is okay,
Na baada ya uhusiano wake kuwa sawa na Mungu,
when he comes to the wife, he will love.
na akienda kwa mke wake atampenda.
Because when he is about to hit the wife,
Kwa baraka tena anampiga mke wake kibao, Mungu atamwambia kwamba katika familia yetu hatupigi wake, kwamba ataongozwa sasa, atakuwa anatawaliwa.
God will say, in our family, we don't beat wives. Then he will be controlled. Hallelujah.
Haleluya.
And when the wife is about to shout to the husband, because this woman has a good relationship with the Father,
Na mke wake anataka kupiga kelele, amkoromee mume wake, sababu huyu mwanamke ana uhusiano mzuri na Mungu.
the Holy Spirit will say, in our family, we don't shout.
Roho Mtakatifu anamwambia kwamba katika familia yetu hatuwapigi kelele wanaume, tunawapenda.
We just love. Your marriage is not working.
Ndoa yako haifanyi vizuri
Sometimes it's not just you don't have money.
sio sababu hauna pesa.
You people, you can have money, but you are lacking something.
Nyinyi mna watu wanaweza kuwa na pesa, lakini unakosa kitu fulani.
God. God.
Unakosa Mungu, urafiki na uhusiano mzuri na Mungu.
Intimacy with God. So when you see even the church is scattering,
Na unapoona kanisa linatawanyika, cha kwanza
first of all, let us look at the life of the pastor.
tuangalie maisha ya huyu mchungaji anayechunga kanisa.
When signs and wonders
Na wakati mmeomba ishara na maajabu yanafanyika, ishara na maajabu sio ambayo hayafanyiki kanisani, angalia uhusiano na wa Mungu na huyu mchungaji hapo wa kanisa.
are not happening at the church, see the intimacy between God and this pastor. You cannot eat vegetables
Huwezi kuishi kula mboga za majani
and vomit meat.
na ukatapika nyama. Haiwezekani. Kama unakula mboga mboga nyamsa kule, huwezi kutapika nyama hata siku moja, kitimoto huwezi kutapika.
People will run away.
Watu watakimbia sana, watakimbia, watashangaa.
Hallelujah.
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 Hallelujah. So powerful.
It's so powerful. And I said it's so powerful. Hallelujah.
Hallelujah.
The highest priority,
Kipaumbele chetu cha kwanza kutokana na Mungu
according to God, is not about these activities we are busy.
sio hizo huduma tunazozifanya, tunazozifanya.
We are busy.
Tuko busy, tunahangaika.
Pastor, where are you going?
Mchungaji, unaenda wapi?
I'm going to preach.
Naenda kuhubiri.
From there, I'll be praying for people.
Kutoka pale na naenda kuambia watu.
And from there, yes, I want to visit the hospital.
Na pale naenda kuwatembelea kule hospitalini watu.
Sick people.
Kuona wagonjwa.
Yes, we have Ibada, Ibada.
Tuna ibada.
Yeah, so come, come, come.
Njoo, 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 njoo.
You are busy.
Huko unahangaika, unahangaika busy.
When night comes, you are very tired.
Na unapokuja yaani umechoka kabisa.
You sleep.
Unalala.
In the morning, the phone is coming.
Asubuhi simu inakuja.
Come, I'm sick.
Njoo tena, kuna mgonjwa, mgonjwa.
I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. You are busy.
Nakuja, nakuja, nakuja. Uko busy wakati wote.
No wonder there is no impact in your life.
Mshangaza sana. Hakuna matokeo yoyote katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peace with God.
Amani na Mungu ni tunda linalotokana
It is the fruit that comes because you are in oneness with God.
kwa sababu wewe una umoja na Mungu Baba.
Sema amina. I can't hear you. Sema amina. Tena, tena amina. Hallelujah.
Hallelujah.
Another thing. Yes, another principle that we want to see according to our time.
Kanuni nyingine ambayo tunaiona kulingana na muda wetu, tunasema
We are saying anything you hold too tight,
kitu chochote unachoking'ang'ania,
anything you hold too tight,
kile kitu unachoking'ang'ania
you lose it.
utakipoteza.
You lose it.
Utakipoteza.
Anything you hold too tight, minus God, you lose it.
Kila kitu unachoking'ang'ania sana, ukitoa Mungu unakipoteza.
If it's about your gift, you love your gift more than God himself, you lose it.
Kama ni huduma yako, unapenda sana huduma yako kuliko Mungu, unaipoteza hiyo huduma.
You lose it.
Unaipoteza hiyo huduma.
If you love your marriage
Kama unapenda sana
You lose it.
Unaipoteza.
If you love money too much and you are holding money too much, too tight, without the intimacy of God,
Kama unapenda sana pesa na unang'ang'ania sana pesa, kama huna uhusiano na Mungu, unaipoteza.
you lose it. You lose it.
Unapoteza.
Tell your neighbor, you lose it.
Utamwambia, mwambie jirani yako unaipoteza. Mwambie mwelekee rafiki yako, jirani yako, mwambie utaipoteza.
Mwambie, mwambie.
Mwambie
Anything you hold too tight, you lose it.
chochote unachoking'ang'ania sana utakipoteza.
I know you will not understand this.
Najua huwezi kuelewa sana.
I pray that God should open your spirit to understand.
Naomba Mungu afungue macho yako na moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything you hold too tight, you lose it.
Kile chochote unachoking'ang'ania utakipoteza.
Let's move on because of time.
Twende mbele tena. Twende mbele tena.
To walk in the Spirit
Kutembea katika Roho,
is to obey initial promptings of the Spirit.
kutii ushawishi wa awali wa Roho.
Amen.
Amen.
To walk in the Spirit
Kutembea na Roho ni kutii ushawishi wa awali wa Roho.
is to obey the initial prompting of the Spirit.
Ni ule utii wa awali wa Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
You can say that you walk in the Spirit
Unaweza kama unatembea katika Roho
if you don't obey initial prompting of the Spirit.
kama huwezi kuwa na kufuata ule ushawishi wa awali wa Roho Mtakatifu.
It begins with a relationship.
Inaanza na uhusiano wa karibu na Mungu.
It begins with a relationship.
Inaanza na uhusiano.
The more we are intimating with Him,
Kwa kadri tunavyohusiana na Mungu,
it will be easier for us to obey Him.
itakuwa rahisi sana kumtii Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go to another slide.
Twende tena mbele.
Let me define you what is now intimacy.
Naomba sasa tujifunze nini maana ya uhusiano wa karibu sana na Mungu.
What is your husband doesn't know
Mchungaji, mke wako hajui, hata mchungaji wako hajui kile unachokipitia.
what you are passing through. When you think of that thing,
Ukikumbuka hicho kitu, hata huduma yenyewe unakuwa na pressure nayo.
even the ministry itself, you are under pressure. Hey, I don't know what is going to happen.
Itakuwaje, itakuwaje, itatokea nini?
You are under pressure because you don't have peace.
Unakuwa na msukumo mkubwa kwa sababu huna amani, kwa sababu unatumia nguvu zako mwenyewe.
Because you are using your strength. Now, peace with God.
Lakini hiyo nguvu ya kuwa amani na Mungu, hiyo ni tunda linalotokana
It is the fruit that comes because you are in oneness with God.
kwa sababu una umoja na Mungu.
Everyone who is intimating with God,
Kila mmoja ambaye ana uhusiano mzuri na Mungu, yoyote aliye na uhusiano wa karibu na Mungu, wakati wote ana amani.
anyone who has intimacy with God, always has peace. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is someone who has a position here.
Kuna mtu fulani yuko hapa na nafasi fulani, anaogopa watu watakaochukua nafasi cheo changu.
He is afraid. People, they are going to get this position. But if God has given you that position and you are intimating with Him, if that position is for you, even the people, they are fighting for you, you have peace.
Lakini kama Mungu amekupa hiyo nafasi na una uhusiano mzuri na Mungu, kama hiyo nafasi ni ya kwako, hata kama watu wanapigana na kupambana wewe, una amani.
But when you are campaigning so that people, they should vote for you, take that position, and you are abusing the powers,
Lakini kama utafanya kampeni kama watu wako, ili watu wakupigie kura ili uchukue nafasi hiyo, na unatumia hiyo nafasi yako vibaya, hauna amani kabisa.
you are not having peace. But if you have God, you have intimacy with God, and everything is okay with you with God, you are going to have peace.
Lakini kama una Mungu na una uhusiano mzuri na Mungu na kila kitu kiko sawa na Mungu, utakuwa na kuwa na amani.
Now, this peace comes when you have intimacy with God.
Na hiyo amani inatokana baada ya wewe kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Here, pastors and wife,
Wachungaji hapa, kuna wachungaji na wachungaji.
we are fighting at home.
Tunapigana kule nyumbani, tunapigana.
And we think that we can have a peaceful home
Tunafikiri tunaweza kuwa na nyumba yenye amani.
using our strength.
Tunaweza nyumba hiyo inataka kuwa nyumba na amani kupitia nguvu zetu wenyewe.
I remember my father was ministering.
Nakumbuka baba yangu alikuwa na hudumu.
He said,
Alisema
if you want to have peace in your family,
kama utakuwa na amani katika nyumba yako,
when you see a husband is misbehaving,
kama utamwona mume wako hajafanya vizuri, amekosea, ukimwona mchungaji amekosea
when you see a pastor is misbehaving, or a pastor's wife is misbehaving,
au mchungaji pia amekosea, usiende haraka kwenda kuhukumu.
don't just rush to judge. God should give you eyes to see.
Mungu akupe macho ya kiroho uone.
If you come closer, you see that the relationship with that pastor and God
Ukienda karibu zaidi, utaona sasa uhusiano wa huyo mchungaji na Mungu ulishakufa muda mrefu sana, muda mrefu sana.
has been destroyed. Now the fruits of that relationship, when it has been destroyed, it appears now.
Hivyo sasa matunda na huo uhusiano na Mungu na ukishaharibika na inatokea sasa Muda mwingi sana kufanya hivyo.
You just take that pastor and help him to reconnect himself
La mchukue mchungaji na msaidie huyu mtu aweze kujiconnect na Mungu, kujiunganisha na Mungu, kwenda Mungu Baba.
to the Father. And when the intimacy is okay,
Na baada ya uhusiano wake kuwa sawa na Mungu,
when he comes to the wife, he will love.
na akienda kwa mke wake atampenda.
Because when he is about to hit the wife,
Kwa baraka tena anampiga mke wake kibao, Mungu atamwambia kwamba katika familia yetu hatupigi wake, kwamba ataongozwa sasa, atakuwa anatawaliwa.
God will say, in our family, we don't beat wives. Then he will be controlled. Hallelujah.
Haleluya.
And when the wife is about to shout to the husband, because this woman has a good relationship with the Father,
Na mke wake anataka kupiga kelele, amkoromee mwanaume wake, sababu huyu mwanamke ana uhusiano mzuri na Mungu.
the Holy Spirit will say, in our family, we don't shout.
Roho Mtakatifu anamwambia kwamba katika familia yetu hatuwapigi kelele wanaume, tunawapenda.
We just love. Your marriage is not working.
Ndoa yako haifanyi vizuri
Sometimes it's not just you don't have money.
sio sababu hauna pesa.
You people, you can have money, but you are lacking something.
Nyinyi mna watu wanaweza kuwa na pesa, lakini unakosa kitu fulani.
God. God.
Unakosa Mungu, urafiki na uhusiano mzuri na Mungu.
Intimacy with God. So when you see even the church is scattering,
Na unapoona kanisa linatawanyika, cha kwanza
first of all, let us look at the life of the pastor.
tuangalie maisha ya huyu mchungaji anayechunga kanisa.
When signs and wonders
Na wakati mambo ishara na maajabu yanafanyika, ishara na maajabu sio ambayo hayafanyiki kanisani, angalia uhusiano na wa Mungu na huyu mchungaji hapo wa kanisa.
are not happening at the church, see the intimacy between God and this pastor. You cannot eat vegetables
Huwezi kuishi kula mboga za majani
and vomit meat.
na ukatapika nyama. Haiwezekani. Kama unakula mboga mboga nyama kule, huwezi kutapika nyama hata siku moja, kitimoto huwezi kutapika.
People will run away.
Watu watakimbia sana, watakimbia, watashangaa.
Hallelujah.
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 Hallelujah. So powerful.
It's so powerful. Anasema it's so powerful. Hallelujah.
Hallelujah.
The highest priority,
Kipaumbele chetu cha kwanza kutokana na Mungu
according to God, is not about these activities we are busy.
sio hizo huduma tunazozifanya, tunazozifanya.
We are busy.
Tuko busy, tunahangaika.
Pastor, where are you going?
Mchungaji, unaenda wapi?
I'm going to preach.
Naenda kuhubiri.
From there, I'll be praying for people.
Kutoka pale na naenda kuambia watu.
And from there, yes, I want to visit the hospital.
Na pale naenda kuwatembelea kule hospitalini watu, kuona wagonjwa.
Sick people. Yes, we have Ibada, Ibada.
Tuna ibada.
Yeah, so come, come, come.
Njoo, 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 njoo.
You are busy.
Huko unahangaika, unahangaika busy.
When night comes, you are very tired.
Na unapokuja yaani umechoka kabisa.
You sleep.
Unalala.
In the morning, the phone is coming.
Asubuhi simu inakuja.
Come, I'm sick.
Njoo tena, kuna mgonjwa, mgonjwa.
I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. You are busy.
Nakuja, nakuja, nakuja. Uko busy wakati wote.
No wonder there is no impact in your life.
Mshangaza sana. Hakuna matokeo yote katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peace with God.
Amani na Mungu ni tunda linalotokana
It is the fruit that comes because you are in oneness with God.
kwa sababu wewe una umoja na Mungu Baba.
Sema amina. I can't hear you. Sema amina. Tena, tena amina. Hallelujah.
Hallelujah.
Another thing. Yes, another principle that we want to see according to our time.
Kanuni nyingine ambayo tunaiona kulingana na muda wetu, tunasema
We are saying anything you hold it too tight,
kitu chochote unachoking'ang'ania,
anything you hold too tight,
kile kitu unachoking'ang'ania
you lose it.
utakipoteza.
You lose it.
Utakipoteza.
Anything you hold too tight, minus God, you lose it.
Kila kitu unachoking'ang'ania sana, ukimtoa Mungu unakipoteza.
If it's about your gift, you love your gift more than God himself, you lose it.
Kama ni huduma yako, unapenda sana huduma yako kuliko Mungu, unaipoteza hiyo huduma.
You lose it.
Unaipoteza hiyo huduma.
If you love your marriage, you hold too tight.
Kama unapenda sana ndoa yako, unaing'ang'ania ndoa yako sana, unaing'ang'ania sana hiyo ndoa yako kuliko Mungu,
You hold your marriage too tight than God. When you move out from that marriage, you lose it.
na ukitoka kwenye hiyo ndoa unaipoteza, unaipoteza.
You lose it. If you love money too much, and you're holding money too much, too tight, without the intimacy of Christ,
Kama unapenda sana pesa na unang'ang'ania sana pesa, kama
You lose it.
Unapoteza.
Tell your neighbor, you lose it.
Utamwambia, mwambie jirani yako utaipoteza. Mwambie mwekee rafiki yako, jirani yako, mwambie utaipoteza.
Mwambie, mwambie.
Mwambie
Anything you hold too tight, you lose it.
chochote unachoking'ang'ania sana utakipoteza.
I know you will not understand this.
Najua huwezi kuelewa sana.
I pray that God should open your spirit to understand.
Naomba Mungu afungue macho yako na moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything you hold too tight, you lose it.
Kile chochote unachoking'ang'ania utakipoteza.
Let's move on because of time.
Twende mbele tena. Twende mbele tena.
To walk in the Spirit
Kutembea katika Roho,
is to obey initial promptings of the Spirit.
kutii ushawishi wa awali wa Roho.
Amen.
Amen.
To walk in the Spirit
Kutembea na Roho ni kutii ushawishi wa awali wa Roho.
is to obey the initial prompting of the Spirit.
Ni ule utii wa awali wa Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
You can say that you walk in the Spirit
Unaweza kama unatembea katika Roho
if you don't obey initial prompting of the Spirit.
kama huwezi kuwa na kufuata ule ushawishi wa awali wa Roho Mtakatifu.
It begins with a relationship.
Inaanza na uhusiano wa karibu na Mungu.
It begins with a relationship.
Inaanza na uhusiano.
The more we are intimating with Him,
Kwa kadri tunavyohusiana na Mungu,
it will be easier for us to obey Him.
itakuwa rahisi sana kumtii Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go to another side.
Twende tena mbele.
Let me define you what is now intimacy.
Naomba sasa tujifunze nini maana ya uhusiano wa karibu sana na Mungu.
What is intimacy?
Nini maana ya uhusiano? Uhusiano wa karibu na Mungu ni ambao ni uhusiano wa ndani wa kibinafsi, wa siri.
Closeness of relationship that is deeply personal.
Ni uhusiano wa ndani wa kibinafsi.
Deeply personal. It is deeply personal.
Ni zaidi ni kibinafsi, sio kwa watu wengi na sio mtu mmoja.
When we are talking about the intimacy of God,
Tunapoongelea uhusiano wa karibu na Mungu,
it's not about the group.
sio kundi kama hii tulivyo hapa au kanisa, inahusiana na wewe binafsi.
It concerns you. Hey, we are not talking about the wife here.
Hatuongelee kuhusu mke hapa.
Here, forget about your husband first.
Hebu usahau mume wako au mke wako hapa.
First, it has to be with you.
Kwanza lazima uanze na wewe mwenyewe binafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to find a story
Nataka tuelekee hadithi fulani katika kitabu cha Mwanzo.
in the book of Genesis. When Abraham was about to give his son as a sacrifice,
Wakati Abrahamu anataka kumtoa mwanaye sadaka dhabihu, unakumbuka kilitokea nini?
you remember what happened? He said bye to his wife.
Alisema alimwaga mke wake kwamba naondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
But he didn't tell her what he was about to do.
Lakini hakumwambia mke wake dhamira kamili alikuwa anataka kwenda kutoa sadaka.
The son that they have waited for so long,
Mtoto huyu pekee ambao alimsubiri kwa muda mrefu sana, na anamchukua huyo mtoto kwenda kutoa dhabihu,
and he's taking him to give as a sacrifice. And he's not even telling, bothering to tell the what, the partner
na wala hakujali wala kumwambia mama yake au mke wake
that I'm taking our son so that we can sacrifice him.
kwamba jamani, wewe mama, namchukua mtoto wetu pekee kabisa tumsubiri miaka mingi, nataka tukamtoe dhabihu, tukamtoe sadaka.
It was personal.
Ilikuwa ni kitu cha binafsi.
And they started the journey.
Na alianza safari.
And they reached at the place.
Kwa hiyo kufika wakati,
And he also sent back the servants.
na baadaye pale alipokuwa naenda, wale watu walikuwa wanamsindikiza watumishi wake aliwaambia, hebu bakieni hapa sasa, bakieni hapa.
Stay, stay, stay here. Stay here. Now, they are remaining two.
Wakabaki watu wawili.
Even Isaac himself, a sacrifice.
Hata Isaka mwenyewe, yeye ambaye anaenda kutolewa sadaka, wala hakujua kwamba yeye ndio dhabihu yenyewe.
He didn't know that I am the sacrifice. He asked the father, we have the fire.
Alimwambia baba, baba, tuna moto tayari, moto uko hapa tayari, naona kisu kiko hapa,
The fire is here. I see a knife here. But where is the sacrifice?
lakini dhabihu iko wapi?
Yet Abraham had an answer.
Abraham pia hakuwa na jibu.
But he answered in a wisdom way.
Alijibu katika hekima kwamba Bwana atajitwalia.
God will provide. He used the future tense.
Alitumia neno la mambo ya baadaye, yani sentensi ya kusema kwa ya baadaye inayofuata, inayokuja mbeleni.
Yet he was supposed to use The present tense.
Atakasema kwamba atakajua aseme
The present tense.
atumie kauli ya sasa hivi, yani kauli ile kuna taarifa ya sasa hivi na kauli ya baadaye.
That God has already provided.
Atakasema kwamba Bwana ameshajitwalia tayari, lakini wewe tayari uko hapo.
You are the one. But because of the... Hallelujah.
Haleluya.
You see, because of the level of Isaac,
Kwa sababu ya kiwango kile cha Isaka ya kuelewa Mungu Isaka, kiwango cha uelewa wa Isaka
the level of understanding, he was supposed to use the future tense.
itakaa, ndio maana alitumia kwamba kauli ya baadaye, kwa sababu kuna kutokana na hali yake na uelewa wake kwamba lazima ajue kwamba Mungu atajitwalia, ataleta, atakuja dhabihu, atakuja Bwana.
So that according to his size, he should be thinking that he will provide. But in the real sense,
Lakini kwa kawaida kabisa, kwa uhalisia, yeye Mungu tayari alikuwa kuwa naye kwamba yeye akamwambia kwamba wewe ndio dhabihu yenyewe ya kutolewa.
he has already provided. You are the one, you are the one. Hallelujah. It was personal.
Ilikuwa ni kitu cha binafsi.
And Isaac discovered that he was the one when the altar was set.
Na Isaka alikuja kugundua baadaye, baada ya ile sasa, baada ya ile ibada kuisha, ndio aligundua kwamba yeye ndio alikuwa mlengwa.
Pastors, when we are talking about our intimacy with God,
Wachungaji, tunapoongelea kuhusu uhusiano wetu na Mungu,
we are not talking about me and my husband, we want to be with you. No.
hatusemi tu kwamba mimi na mke wangu au mimi na mume wangu tutafanya hivi.
No. Don't deceive yourself.
Usijidanganye.
Your personal relationship with God, it concerns you only.
Uhusiano wako na Mungu unahusiana wewe peke yako.
Don't be deceived. I don't know here in Tanzania, but in Malawi, when the husband has died,
Usidanganyike. Sijui hapa Tanzania, lakini kule Malawi kama mwanamume akisha kufa, yule mwanamke atalia, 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 ameniacha peke yangu, ameniacha peke yangu.
a woman can cry. Oh, you have left me. Oh, you have left me. Can cry.
Atalia, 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 atalia.
Can cry. At home can cry.
Na nyumbani kwa atalia sana.
And she can be speaking many things.
Lakini anaweza kama ongea vitu vingi sana.
Ah, you have gone yourself, but everywhere we are going together.
Umeenda mwenyewe. Lakini watu wote tena pamoja.
Why you are going alone now?
Kwa nini sasa hivi umeondoka peke yako, peke yako hujaniambia?
Oh, why you are going alone now?
Kwa nini sasa hivi unaenda peke yako?
But when they reach at the graveyard,
Wakishafika kule kwenye kaburi, anabadilisha mlio wake sasa kule alikuwa analia.
she changes the cry. She started saying, bye-bye, I will miss you.
Akasema bye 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 bye. Nitakumbuka sana.
Bye-bye, I will miss you.
Nitakumbuka sana bye bye. Nitakumbuka sana.
Oh, I miss you.
Bye, nitakumbuka sana.
You have to understand that this intimacy, it is personal.
Lazima uelewe kwamba huu uhusiano ni mtu wa mtu mmoja, mtu mmoja.
It's not about my family.
Sio kwamba sisi kama kanisa, ni mtu mmoja.
It's about you. It's about you.
Ndio wewe mwenyewe, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe peke yako.
It concerns you alone. Don't be deceived.
Usidanganyike.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Me and my wife, what?
Kwamba mimi na mke wangu, wewe ukishakufa,
When you die, other people, they can be exchanging the numbers with your wife.
yaani muda huo hata kuzika mjazika, watu wanaweza kuchukua namba ya mke wako.
That I can take over. I can take over.
Kwamba mimi hapa ndio mrithi, mimi ndio mrithi.
Hallelujah.
Haleluya.
So the way intimacy,
Kwa hiyo tunaposema uhusiano, lazima tuelewe kwamba unahusiana na mtu mmoja.
we have to understand that it is personal. That is why Abraham didn't bother to mention to the wife.
Tumkumbuke Abrahamu, yeye wala kujali kumwambia mke wake, kwa sababu mke wake kwamba anaweza kuelewa kwamba anaweza kupiga kelele kwamba una uhakika, una uhakika kwamba huyu ni mtoto wangu kamili, mtoto wangu mmoja tu nilionaye, na unasema nataka kumtoa dhabihu.
Because the wife, I can understand, she could start shouting, are you sure? Are you sure? This is my only son. And you are saying, we have to sacrifice him. No, no, no.
Hapana, hapana, huyo sio Mungu. Hapana,
It could be debatable.
itakuwa jambo la ajabu sana.
But Abraham said, I don't want any debate.
Lakini Abrahamu anasema kwamba sitaki mjadala wote,
I want to show faithfulness to my God.
nataka nionyeshe uaminifu wangu kwa Mungu.
It concerns me.
Inahusiana na mimi, inahusiana na mimi kwamba sasa nataka nifanye maamuzi ya kumfurahisha baba yangu, kama huyo mke wangu tutakubaliana au hatutakubaliana, lakini ngoja nifanye kile ambacho Mungu anataka nifanye.
It concerns me. Now, if I have to make a decision to please my father, whether this wife will agree or not, let me do the will of the Father. Let me do the will of the Father.
Nifanye mapenzi ya Mungu kwanza, nifanye mapenzi ya baba yangu.
Let me do the will of the Father. Pastors, we reach at the level where this love
Wachungaji, tunafika hatua ambapo upendo huu,
for our wife and our husband, we transit, we graduate to a level whereby we see only God, not the husband, not the wife, but the intimacy with him alone.
upendo wa mume na mke, unafika mahali kuongezeka, unafika mahali kuhitimu kwamba tunamuona tu peke yake Mungu, hatumuoni mume, hatumuoni mke, lakini uhusiano wetu wa Mungu utakuwa peke yako.
Hallelujah. Ah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That is why we are saying it is personal.
Ndio maana tunasema ni uhusiano wa ndani wa kibinafsi.
It is personal.
Ni uhusiano wa kibinafsi.
How we want to come together today so that we can have intimacy with God.
Tunataka leo wote tuje pamoja tuwe na ushirika na Mungu.
No. It doesn't work in a group.
Haifanyi kazi kwenye makundi.
Because according to Revelation 22,
Kwa sababu kutokana na vile ambavyo Mungu anataka, kutokana na Ufunuo sura ya pili 22
Revelation 22, verse 12, verse 12, 22, verse 12.
22 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba tazama nakuja,
The Bible says, "See, I come. I'll give everyone, each one, not family, not church member, not the church board,
nitampa kila mtu, kila mmoja, sio familia, sio washirika wa kanisa, sio bodi ya kanisa, lakini kila mmoja kutokana na mahitaji yake.
but each one of you, according to his way." It is personal.
Ni kitu cha binafsi.
It is personal.
Kitu cha binafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
It is personal.
Kitu cha binafsi.
Can you say it is personal in Swahili?
Kitu cha binafsi. Sema kwa Kiswahili ni kitu kinachohusiana kibinafsi.
Hey, una nguvu tu.
Sema kwa kibinafsi, ni kitu cha kibinafsi.
Hallelujah. It is personal.
Haleluya. Ni kitu cha kibinafsi.
And it is confidential.
Ni kitu pia, ni kitu cha siri.
It is confidential.
Ni kitu cha siri kabisa.
It is confidential.
Ni kitu cha siri kabisa.
Sometimes it's not everything that you have been saying
Na wakati mwingine sio kila kitu unaweza kusema.
to anybody.
Kwa kunasema kwa mtu yoyote.
I remember in Malawi, a prophet can be the mountain.
Nakumbuka kule Malawi, nabii anaweza kuwa mlimani.
And he can be in the mountain, bowing down, praying, and he is on the Facebook.
Anaweza kuwa kule mlimani, anapiga magoti, anaomba, lakini yuko pia wakati huko mlimani, lakini pia yuko Facebook.
He's saying, "I am speaking with the Father.
Anasema kwenye Facebook kwamba naongea na baba yangu, ninafanya ushirika na baba yangu, na nikija huko chini sasa nitahubiri ujumbe, Bwana amenipa ujumbe.
I am intimating with the Father. And when I come down from the mountain, I will preach a message. Because God has given me a message." That doesn't make any sense.
Haina maana yoyote, ujinga tu.
That's nonsense.
Ujinga kabisa.
It doesn't make any sense.
Haina maana yoyote.
It is confidential.
Ni kitu cha siri.
That is why the Bible says in Matthew 6,
Ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 6, kama unataka kuomba, funga milango yako.
when you want to pray, close your door. It is confidential.
Ni kitu cha siri.
When you want to intimate with the Father, it's not about you to show off that you know how to intimate with the Father.
Kama unataka kufanya uhusiano wa karibu na Mungu Baba, sio wewe lazima ujionyeshe kwa watu kwamba unajua namna ya kusema baba yako.
Close the door.
Funga milango yako.
When you are fasting, it's about you and God.
Na unapoomba na unapofunga na kuomba ni kwa ajili ya wewe na Mungu Baba.
Don't beat the drum.
Yaani usipige ngoma sasa kwamba Bwana leo nimefunga, kwamba nafunga na kuomba, nafunga na kuomba.
I am praying and fasting. I am praying and fasting. It only concerns you and with your God.
Inahusiana wewe na Mungu Baba.
If you're married, you can just tell your wife, "Today I'm not coming to the table.
Kama umeoa, unaweza kumwambia mke wako, leo siji mezani, nielewe.
Understand me." You have the language that you communicate.
Una lugha, unaweza kutumia lugha ambayo mnawasiliana nayo.
It is confidential.
Ni kitu cha siri. Sio unatangaza kwamba una maombi. Umefunga sana.
Amen.
Amen.
Number three,
Kitu cha tatu,
it is motivated by genuine love.
unatiwa motisha ni na upendo.
I know some pastors here.
Najua wachungaji wengi mko hapa, sijui hapa,
I don't know here, but when I'm teaching in several conferences like this,
na wakati nafundisha kwenye makongamano mengi kama haya, kuna wachungaji ambao wameenda kwenye huduma kwa sababu waliahidiwa kitu fulani.
there are pastors who have joined ministry because they were promised something. Your bishop is driving a very beautiful car.
Askofu wako anaendesha gari nzuri sana, ndio maana akakufundisha akakwambia kwamba ukienda kuchunga ile kanisa utaendesha gari kama mimi.
Then he told you, when you pastor that church, you'll be driving like me. Then you are joining ministry
Na kwa hiyo unaingia kwenye huduma kwa sababu askofu amekuahidi kwamba siku moja utaendesha gari kama yeye.
because a bishop promised you that one day you'll be driving like him. No.
Hapana.
Joining ministry with wrong motives.
Huduma, unaingia kwenye huduma ukiwa na mtazamo ambao sio sahihi, kwa sababu unapenda pesa,
Because you love money. Hallelujah. Because you love positions.
kwa sababu unatamani kupata vyeo, nafasi.
You are too proud.
Uko unatamani sana, matamanio mengi.
You are too proud.
Una kiburi.
You love positions.
Unatamani vyeo.
You think those who
Kwamba nimekuja kwenye kanisa na lengo lako kubwa sio kumtumikia Mungu, sio kuwa na uhusiano karibu na Mungu, kwa sababu ya kiburi na sifa.
But your target is not serving God. It's not having interest with God. Because of pride, you are targeting somebody's position.
Lengo lako liko pale, unataka kuna nafasi unaitaka.
Entering ministry with wrong motives.
Unaingia kwenye huduma ukiwa na mtazamo ambao sio sahihi, hautafanikiwa.
You will not make it. I'll be a prophet of doom today. You will not make it if this is your motive.
Utakuwa na nabii, hautafanikiwa kama huo ndio mlengo wako.
Hallelujah. God bless you. I say amen.
Amen. Mungu akubariki sana, msema amen.
You should be motivated by genuine love.
Lazima utiwe motisha na hamasa na upendo wa kweli na Mungu unayemtumikia.
Who has ever been in the hospital here and treated?
Ni nani ambaye alishakuwa hospitalini, alilazwa hospitalini hapa? Nani alishalazwa hospitalini? Nani?
Can you see that?
Unaweza kuonyesha mkono wako. Wewe ambao ulishalazwa hospitalini.
Like being in the hospital like 3 days, 2 days.
Ulishakuwa kule hospitalini ukalazwa siku mbili tatu, ukalazwa hospitalini kule.
Are you sure?
Una uhakika?
Okay, mama, another one.
Mengine hapa?
You, are you sure?
Una uhakika?
Okay, how many times? Once, twice?
Ulilazwa mara ngapi? Ulipomaliza mara ngapi? Mara tatu. 3 times.
Mara tatu. Can you tell me the doctors, the name of the doctors that they treated you?
Unaweza kukumbuka wale madaktari wa kutibu? Unakumbuka majina yao?
Moja.
Mmoja tu.
How many? Does it mean that only one doctor treated you, or many, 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 many nurses, many doctors?
Kwamba unamaanisha kwamba daktari mmoja tu alikuhudumia tu mmoja au na manesi wengine kwenye hizo safari zako zote?
Ni wengi lakini siwakumbuki.
That's so many, but
Ni wengi lakini siwakumbuka. Mmoja. Unamkumbuka mmoja. Hallelujah. Just imagine.
hebu fikiria.
You are in the hospital.
Ulikuwa hospitalini,
They are operating you.
wamekufanyia upasuaji, wamekufanyia operation.
They are removing some things inside of your
Wameondoa vitu kwenye mwili wako ambavyo vilikuwa vibaya, wakakushona tena, wakakushona wakakurudishia kama ulivyo.
and they are covering again. And they are putting oxygen.
Na wamekupa ile nani ya oxygen, hewa, wamekuja kukuwekea dawa, kuchoma sindano, lakini unaenda nyumbani.
Every day they are coming, injecting medicine in your body. And you are going back. You are not even asking,
Lakini pia hata uulizi
who operated me?
kwamba nani alinifanyia operation.
Are you sure?
Jamani, kweli
Someone is giving you medicine.
mtu anakutibu, anakupa dawa,
You take this in the morning, afternoon, evening.
anakupa dawa asubuhi, mchana na usiku na jioni,
You are not even bothering yourself to ask, who are you?
lakini wala hujihangaisha kumuuliza wewe ni nani.
This is how we treat God.
Hivyo ndivyo tunavyo Mungu, ndivyo tunavyoishi na Mungu, tunavyomtumia Mungu.
This is how we treat God. We want God to bless us with money, but we don't want to know Him.
Tunataka Mungu atubariki na pesa, lakini hatutaki kumjua yeye.
We want God to bless us with beautiful family, but we don't want to know Him.
Tunataka Mungu atubariki, lakini hatutaki kumjua Mungu.
We want God to bless us with power ministry, but we don't want to know Him.
Mungu anataka tubariki na huduma kubwa, lakini wala hatutaki kumjua yeye.
For us, what we want is what He has to give us.
Tunachotaka kama Mungu atupe tu yale mahitaji yetu, wala hatuvutiwi na kumjua yeye, lakini tumevutiwa kupata na vitu kutoka kwake.
We are not interested to know Him, but we are interested what we can get from Him. You not make it.
Hautafanikiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Mama, President wa Tanzania ni nani? President wa Tanzania ni nani?
Rais wa Tanzania ni nani? Rais wa Tanzania
Samia Suluhu.
Eh?
Samia Suluhu.
Samia Suluhu.
Suluhu. Samia Suluhu Hassan.
Samia kidogo kidogo.
Samia. Samia.
Samia.
Samia Suluhu Hassan.
Eh? Suluhu. That is the name.
Hilo ndio jina sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is the name of the president of Tanzania.
Hilo ndio jina la rais wetu wa Tanzania.
Unamjua?
Unamjua vizuri, unamjua.
Atakuja hapa utamjua.
Akija rais hapo utamjua kwamba huyu ni mwenyewe. Akija kuna wanawake wengi kama 10 hivi, utamtambua kwamba huyu ni rais. Sura yake.
Ndio nitamtambua.
Ndio. Wewe jina lako nani?
Albelina. Albelina.
Okay, now if I can take your picture to President Rais, the president,
Sasa kama sasa hivi akachukua picha ya Alberina hapa, alafu akampelekea Rais Samia Suluhu Hassan picha huyu mama hapa.
Is she going to recognize you that she knows you?
Je, ataenda kumtambua wewe kwamba anakujua Alberina?
Hawezi kunitambua.
But you say you know her. You know her.
Lakini anasema kwamba yeye anamjua yeye Samia, lakini Samia hawezi kumjua huyu.
Oh, you don't know her.
Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa humjui Samia. Kwa sababu kama unamjua Samia na wewe lazima Samia akujue.
All of you here, all of you here,
Nyinyi hapa Picha zake kwenye video na wala hamjui huyo president, hamjui huyo rais.
But you don't know the president. If you know the president, if I can take your picture and go to the State House and I take 10 pastors and I say, Pastor Bishop
Kama mnamjua rais, kama nikichukua picha yako nikienda kule Ikulu nikamwambia wachungaji wa kama 10, Kibonde, Pastor Kibonde
Kionde, hey, Pastor Kionde and Pastor Willow, Pastor Kalama Felix.
Ngwiro.
Then I take different pictures and show the president. Can you mention Pastor Kionde?
Kwa hiyo anasema kwamba kama sasa ataenda kwa Rais Samia, ataenda na picha ya Kionde, picha ya Felix na picha ya Ngwiro hapa, atakutambua Kionde?
Kionde? Is she going to recognize you? Is she going to recognize you?
Je, ataenda kumtambua Kionde? Hapana.
Why many pastors, we preach about God?
Kwa hiyo wachungaji wengi tunahubiri kuhusu Mungu.
We speak many things about God.
Tunahubiri kuhusu Mungu.
We sing beautiful songs about God, claiming that we know God.
Tunaimba nyimbo nyingi kuhusu Mungu. Tunajua tunasema kumjua Mungu, lakini kwa uhalisia hatujui yeye.
But truly we don't know Him. Because the Bible says, I know my sheep,
Biblia inasema nawajua kondoo zangu na pia hao kondoo zangu wananijua.
and also the sheep knows me. And they know my voice.
Lakini pia hiyo kondoo zangu wanajua sauti yangu.
Hallelujah. We can be here preaching about Jesus we don't know.
Tunataka tuko hapa tunahubiri kuhusu Kristo Yesu,
Claiming that we know Jesus we don't know.
tukijifanya kama tunamjua Kristo,
But I thank God,
lakini tunamshukuru Mungu tupo sehemu sahihi.
we are at the right place. Because after this conference,
Kwa sababu baada ya kongamano hili Mungu nenda kwamba
God will make sure that his servants will know him and him will know us.
watumishi wake tutamjua yeye na yeye na sisi yeye atatujua sisi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Ah, nimependa hii sana.
Nimependa sana hii.
Hallelujah.
Haleluya.
As I'm cruising,
Ninapohitimisha,
we want to see the relationship of Jesus.
nataka tuone uhusiano wa Yesu Kristo.
In every area, there is a relationship, but this relationship, we want to take example of Jesus.
Kwenye kila eneo kuna uhusiano. Lakini huo uhusiano, nataka mchukue mfano wa Yesu Kristo.
How Jesus
Yesu, namna Yesu ambavyo alihusiana na watu wengine.
relate to other people. Number one.
Jambo la kwanza
Okay. Number one.
kabisa,
Yes, Jesus Christ.
Yesu yuko pale, tunajua anatupenda.
We know he loved himself. Number two.
Jambo la pili,
Yes, Jesus Christ was found in the multitude.
Yesu Kristo alikuwa katikati ya makutano.
Was found in the multitude.
Alikuwa na makutano.
In the multitude, this is where you find people,
Katikati ya makutano. Hivyo sehemu hiyo ndipo unaweza kukutana watu
they just love to come to church for healing,
wanapenda kuja kanisani kwa ajili ya uponyaji, ili waombee wapate pesa.
to pray so that they should have money. Those kind of people, you find them
Hao watu unawakuta watu kwenye ile eneo la, unakuta pale kwenye umati wa watu.
in the multitude. Hallelujah.
Amen.
These are the people, you find them, they are going from one church to another church, looking for something.
Hao ndio watu unawakuta kwamba wanatoka kanisa hili kwenda kanisa jingine, wanataka kitu, sio Mungu, lakini wanatafuta kitu.
Not God, but looking for something. Those people, they found in the multitude.
Hao watu wanakutana, wako pale kwenye eneo la umati wa watu.
Omati. And from there, we have the friends.
Kutoka pale Yesu alikuwa na rafiki zake.
Jesus had friends.
Yesu alikuwa na marafiki.
Nicodemus, Martha, Mary,
Huyo Nikodemo, Martha, Mariamu, Lazaro na wengine.
Lazarus. Hallelujah.
Amen.
These are the friends of Jesus.
Hawa walikuwa ni marafiki wa Yesu.
But also they have the mixed characters.
Walikuwa na tabia tofauti tofauti.
The type of Nicodemus,
Na aina ya watu kama Nikodemo, wale ambao wakisikia ujumbe fulani ni kwamba hakuna kitu chochote kinachohusiana nacho yeye.
these are the people, when they are hearing this kind of message, it's like nothing is bothering them. But when you leave, they take your phone number and they phone you.
Ukiondoka wanachukua namba yako ya simu, wanakupigia, nataka nikupigie mchungaji.
I want to meet with you. What you are preaching, what you are teaching, it was powerful.
Ndio unakufundisha kilikuwa na nguvu sana, lakini hapa hawezi kudhihirisha wala kusema
But here, they cannot manifest. They will leave anyone to go so that they can prove that they heard what you are teaching,
ataacha watu wote waondoke, ili aseme kwamba adhihirishe kwamba alichokuwa anakihubiri amekielewa vizuri, akutane na wewe sasa, lakini akutane kwa siri, ili aweze kulinda sifa zao, kulinda vyeo vyao,
but in private, protecting their position. That because people, they know me as a good teacher.
kwamba watu wanajua kwamba yeye ni mwalimu mwema,
So if I can be asking this
ili niweze kueleza, kuuliza maswali, niweze kuuliza katika kundi hili, niweze kujieleza mwenyewe kwamba Nifanye nini?
in this group, I can despise myself. So what I have to do, I have to sneak so that I can ask him in private.
Lazima niende ili nimuulize yeye maswali. Ni kwa siri, kwa peke yetu wawili.
The Nicodemus.
Au ndio watu wa aina ya Nikodemo.
The Nicodemus.
Wapo kina Nikodemo.
Hallelujah.
Haleluya.
We have the Marthas there.
Nao Martha, watu kina Martha, ni kina Martha.
People who are busy.
Watu ambao wako busy sana.
Busy bodies.
Wanahangaika.
Busy, busy.
Wanahangaika sana.
But they are not close to Jesus.
Lakini hawako hana ukaribu wote na Mungu.
Waiting for Jesus, waiting for someone
Wanamsubiri Yesu. Wanafanya kwa kazi kwa ajili ya mtu fulani
whom they are not intimating.
ambao hawahusiani naye.
They don't have close relationship.
Hawana uhusiano karibu na huyo.
People in the church, pastors in the church, they are also pastoring
Watu katika kanisa, wachungaji katika kanisa, pia wanachunga kanisa,
a work of Jesus.
wanafanya kazi ya Yesu, lakini Yesu hana uhusiano nao na wao.
The Jesus they are not intimating. And it's possible.
Sio kitu.
And it is happening.
Na inatokea.
Hallelujah. We have the Mary.
Tuna watu kama akina Mariamu, wale ambao wanamlaumu Yesu,
People who blame Jesus, although they have sat under his feet before,
hata kama wamekaa magotini pa Yesu,
they have mixed character.
wana tabia tofauti tofauti.
If you were here, my brother could not die.
Kama ungekuwepo hapa, huyu ndugu yangu asingekufa.
People who could blame God, yet they have seen him teaching.
Watu ambao wangeweza kumlaumu, wanamlaumu Mungu, lakini pia wamefundisha, wamesikia mafundisho yake, wameweza kuwa wameshakaa kwenye magoti yake,
They have ever sat under his feet. But they are still blaming Jesus.
lakini bado wanatoa lawama kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the pastors.
Hao ndio wachungaji, hao ndio viongozi ambao wameona nguvu ya Mungu,
These are the leaders. They have seen the power of God. Yet any situation, a slight situation comes,
lakini kuna kitu kinachokuja mbele yao,
they are lashing. They start blaming God.
wanaanza kukimbilia kuanza kumlaumu Mungu, wanamlaumu Mungu
They are blaming God because of slight situation.
kwa sababu ya kitu kidogo tu ambacho kimetokea katika maisha yao.
The Martha type of people, the Mary type, the Mary type.
Ni watu wa aina ya kina Martha, ni watu wa aina ya kina Mary, Mariamu, kwa sababu ya kitu kidogo tu kilichotokea katika maisha yao.
Because of a simple situation, you have heard him speaking to you.
Umesikia sauti kutoka kwa Mungu, Mungu amedhihirisha nguvu yake kwako, lakini bado unamlaumu.
You have experienced his power, but you are blaming him. If you are here, my brother could not die.
Lakini ungekuwepo hapa, huyo ndugu yangu asingekufa.
Amen.
Amena.
We have who?
Tuna kina nani hapo?
Lazarus, a best friend of Jesus.
Lazaro. Huyo Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu,
But he was not following him wherever he is.
lakini alikuwa hakumfuati popote anapoenda, hakumfuata wala nini, alikuwa busy na mambo yake.
He was just staying somewhere.
Alikuwa anakaa sehemu fulani, lakini Yesu alimwita rafiki yake,
But Jesus called him my friend. But he used to live where he loved to live.
lakini alikuwa anaishi kule anakotaka yeye kuishi.
That's why when he got sick, he died.
Ndio maana alipougua alikufa, alikufa.
He died. But thank God. Hallelujah.
Lakini ashukuriwe Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ is calling my best friend.
Yesu alikuwa anamuita rafiki yake na alikuwa anatembea na watu wengine, lakini yeye Lazaro alikuwa tu anaenda ameridhika tu, anakaa nyumbani, wala humfuati, hamfuati, huko tu nyumbani.
And he's moving with other people. And you are just there comfortable at home. You are not following him. You are just there at home. That's why when he got sick, he died.
Ndio maana alipougua alikufa kweli kweli.
You are laughing.
Unacheka eh?
Hallelujah.
Haleluya.
I don't believe if Lazarus was walking with Jesus, when that sickness manifested,
Siamini kama Lazaro alikuwa anatembea na Yesu, anafuatana na Yesu, kama ugonjwa kuja kwake, sidhani kama
I don't think Jesus would just look at Lazarus like that.
Yesu alikuwa anamwangalia tu Lazaro anahangaika na ugonjwa, hadi ya ghafla angeweza kuamuru ugonjwa, mwachie mtu wangu katika jina la Yesu,
Immediately, he could command that sickness, leave my best friend in the name of Jesus. But because he decided to stay at home,
kwa sababu aliamua kwenda kukaa nyumbani kwake,
and yet Jesus is calling my best friend,
na Yesu bado alikuwa anamuita tu rafiki yangu kwa karibu,
Lazarus.
Lazaro.
Hallelujah.
Haleluya.
I know those kind of people like Lazarus, they are here.
Najua watu wengi wa aina hii kama Lazaro wapo hapa.
They are here.
Wako hapa. Wako huko ndani.
And we have the 12 disciples and others.
Na baada hapo tuna wanafunzi 12 wa Yesu.
As a pastor, we can learn from Jesus.
Kama mchungaji, unaweza kujifunza kutoka kwa Yesu.
Multitudes, friends, and you need to have disciples.
Umati wa watu wa warafiki wa Yesu, lakini pia lazima uwe na wanafunzi.
And that we build the church with the disciples.
Lakini pia ukumbuke kwamba tunajenga kanisa kupitia hawa wanani wanafunzi.
We don't build church with members.
Hatujengi kanisa na washirika wote kanisani.
Because the members, they will say, the pastor is not here.
Kwa sababu kwa washirika wanaweza kusema kwamba mchungaji hayuko hapa.
I will not go to church today.
Kwa kweli mchungaji amesafiri, kwa hiyo leo siwezi kwenda kanisani.
Those are the members. Those are the members.
Hao ndio washirika.
They will say, the pastor is not coming to church today.
Mchungaji leo hatakuja kanisani, ameenda
He has traveled to Dar es Salaam.
I will not go to church.
Na sitaenda kanisani.
Those are members.
Hao ndio washirika tulionao.
Hallelujah.
Haleluya.
Members will fight for positions.
Wachungaji washirika watagombania nafasi.
Members.
Wachungaji washirika.
Hallelujah.
Haleluya.
Members, if you don't tell them pray,
Wachungaji wao washirika hawezi kuambia omba.
and you are choosing someone,
Na unamchagua mtu mmoja aombe.
they will be offended.
Wengine watasema watakasirika.
The pastor doesn't look at me as he honor prayer.
Kwamba mchungaji hana haniangalie kabisa. Hata kuombea sadaka tu anichague. Mchungaji anione kabisa.
Amen.
Amen.
The members, when someone is sick,
Hawa washirika mwingine akiumwa, mchungaji asipokuwepo, watawaambia huyo mtu kwamba bwana wewe endelea kugua pole, mchungaji hayupo.
when the pastor is not around, they will tell that person, the pastor is not around. Go back with your sickness.
Kwamba bwana wewe endelea tu na ugonjwa wako na dhambi yako, utakuja tena mchungaji akirudi.
You come back when the pastor is here. The members.
Hao ndio washirika.
Hello?
Hello.
Hallelujah.
Haleluya.
But the disciples, they say, we saw what Jesus does,
Lakini hao wanafunzi wanasema tuliona Yesu ambacho alifanya, alichofanya na alitufundisha, na mimi nitafanya.
what he did, and he taught us. Then I can do it. That is why when you remember this story, when Jairus' daughter was sick, when Jairus' daughter was sick,
Ndio maana ukakumbuka hii hadithi wakati na yule alikuwa anaumwa Yesu. Yairo wakati anaumwa, Yairo anaumwa. Mtoto wa Yairo alikuwa anaumwa.
when she was sick,
Mtoto wake alikuwa, binti yake alikuwa anaumwa.
and when she died,
Na Petro, Yohana na Yakobo.
yes, and they stood there watching Jesus, what he was doing.
Na wakisimama pale wakimsubiri Yesu alichokuwa anakifanya.
First of all, Jesus chased all those who were crying.
Kwanza kabisa Yesu aliwafukuza wale watu walikuwa wanalia pale ndani.
That you are crying as if you don't have answers.
Kwamba mnalia kama hamna majibu yote.
Go out.
Hebu nendeni huko nje.
They exchanged the kingdom.
Walibadilisha ufalme.
I know you are here.
Najua uko hapa unalia kwa sababu umeamini kwamba huyu mtoto amekufa, lakini hebu nenda nje.
You are crying because you have believed that this child is dead. Now go out. Peter was just looking.
Petro alikuwa anaangalia.
Peter was just looking.
Petro alikuwa anaangalia.
Learning from the master.
Anajifunza kutoka kwa Bwana wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Then when Jesus went
Na baada ya Yesu kuondoka
in Joppa,
pale Jopa, Jaffa, kule Yafa.
yes.
Kule Yafa.
Then Dorcas died.
Dorkasi akafa.
Then they said, there is Peter in this.
Wakasema hapa kuna Petro yuko hapa.
Let us call him.
Hebu tumuite yeye.
Then Peter came.
Na Petro akaenda.
He came. And he saw people surrounding the dead body,
Akaona wale watu wamezunguka mwili ule mwili wa marehemu.
crying.
Wanalia sana.
Then he remembered the master, when he sees these people crying,
Na akakumbuka Bwana wake Yesu alipoona wale watu wanalia, kitu cha kwanza alichofanya aliwafukuza, aliwaambia ondokeni hapa.
the first thing, he chased them. Go out.
Hebu nendeni nje.
We don't want people who are crying.
Hatuhitaji watu wanaolialia hapa.
Hallelujah. Because that he learned from the master.
Sababu alijifunza kutoka kwa Bwana wake.
Then he remained alone there.
Na akabaki peke yake.
Then he prayed.
Na akaomba.
Then Dorcas was alive.
Na yule mgonjwa aliyekuwa akufa akasimama.
We build churches with disciples.
Tunajenga kanisa kwa kupitia wanafunzi waaminifu.
That is why Jesus, when he was going, he commanded us, go and make disciples.
Ndivyo maana Yesu alikuwa anaenda, alituamuru nenda kwa wafanye wanafunzi, kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwafanya watu wawe wanafunzi, kuwafanya watu wawe wanafunzi, sio kuwafanya washirika wa kanisa.
Go and make disciples. Go and make disciples. Go and make disciples. Not go and make members. He said, go and make disciples.
Aliwaambia nenda kwa wafanya wanafunzi.
So I see pastors, they are fighting one another.
Ndio maana wanasema wachungaji wanapigana wenyewe.
Hey, you have taken my members.
Unachukua mshirika wangu, wewe hawa ni washirika wangu, hawa ni washirika wangu, hawa ni washirika wangu, unachukua washirika wangu.
These are my members. These are my members. These are my members. Shallow pastors.
Ni mambo ya washirika wa ajabu kabisa, hawajui.
They don't know things. We build churches with disciples, not members.
Tunajenga kanisa kupitia washirika. Hatujengi kanisa kupitia washirika, tunajenga kanisa kupitia wanafunzi.
I pray for you today. I pray for you today.
Nakuombea leo kwamba kutoka leo hii kwamba tuanze kujenga kanisa kupitia wanafunzi, sio kupitia washirika.
I pray for you today. Beginning from this conference, that we should start building the church using disciples, not members. And your church shall be strong in the name of Jesus.
Na kanisa lako litakuwa na nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Ha. We are in trouble
Tuko katika wakati mgumu sana,
because we are dealing with members.
kwa sababu tunapambana sana washirika,
Always members, they swim in shallow waters.
na kwa sababu hawa pia washirika wawezekana wako kwenye kina kidogo kabisa cha maji, ambao wanaogelea kwenye maji malaini, yani ya chini kabisa, Wana pia muda wa kupigana wenyewe, wa kugombana wenyewe, wana wakati pia wa kufanya mambo mabaya.
Those who are swimming in shallow waters, they have time to One another. They have time to misbehave. But when you go to the deep waters,
Lakini ukienda kwenye kina kimaji kina kirefu, kule ambapo wanafunzi wanaogelea, kule hatupigani.
where disciples are swimming, there you don't fight. There are two things.
Kule kuna vitu viwili.
You have to take care of your life.
Lazima kwanza ujali maisha yako.
If you misbehave, you can sink.
Kama utakosea unakwenda kuzama.
So in deep waters, there's no childish behavior.
Kwa hiyo kwenye maji ya kina hakuna kufanya mambo ya kijingajinga, kitoto kitoto, hakuna mambo ya kitoto kule.
There are matured people there. In deep waters, there are matured people there.
Kwenye maji ya kina kirefu kuna watu walioelimika kiroho, wale kwenye maji marefu kuna watu washirika walioelimika, waliokuwa kiroho.
In deep waters, there are matured believers there. But the members, you see them in shallow waters.
Lakini washirika unaona wewe wapi? Au kwenye maji mafupi wanakuambia mimi nitaacha kanisa, mchungaji mbaya, mimi wachungaji wabaya sana, mchungaji ni mbaya sana.
They will tell you, I have left the church. The pastor is bad. The elders are bad. In shallow waters, in shallow waters, in shallow waters, the members.
Haya tunatokea kwenye maji makina kifupi, yanatokea kwenye maji makina kifupi au washirika, lakini kwenye maji ya kina kirefu
But in deep waters, you don't misbehave.
kule hatuwezi kufanya mambo ya kijingajinga, kukosea.
Because that place belongs to mature people.
Kule ile eneo hilo tunahitaji watu waliokomaa na kuombea kwamba Bwana akusaidie uanze kuogelea kwenye maji ya kina kirefu katika jina la Yesu.
I pray for you that the Lord should help you to start swimming in deeper waters. In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you ever to be? Are you here?
Tupungie mkono. Je, mko hapa?
Ah, hallelujah. Tuendelee.
Tuendelee?
Yuko sawa?
Je, tuko sawa? Tuendelee.
Tuko sawa? Tuendelee. Hallelujah.
Haleluya.
Apart from that,
Licha ya hilo wanafunzi,
the disciples, look, he also chose the inner circles.
lakini baada ya hapo kuwa na wanafunzi alichagua watu wa karibu, kina cha ndani, kile kiini cha ndani,
People who are very close.
watu ambao karibu sana.
When he's praying, he's coming there.
Wakati anaomba anaenda nao, hakuacha nyuma, kwenye kichwa, kwenye kiini.
He is not leaving them behind. Inner circles. Many pastors, we believe with working with this whole group.
Wachungaji wengi yaani tunaamini kufanya kazi na washirika wote.
Let's go. Let's go.
Twende, twende, twende.
That is why you are disappointed.
Ndio maana unakatisha tamaa sana.
We work with inner circles,
Tunafanya na watu wachache ambao tutakuwa nao karibu muda wote.
and these are the right people to pass on the baton.
Hao ndio watu sahihi wa kuachia kijiti chako.
If you want to pass on the baton, these are the right people.
Kama unataka kuachia kile kijiti, hao ndio watu sahihi.
These are the right people.
Hao ndio watu sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the right people.
Hao ndio watu sahihi.
These are the right people.
Hao ndio watu sahihi.
I feel myself sometimes
Ninajisikia wakati mwingine mwenyewe
that without any pride in me,
kwamba bila kiburi chochote na kujisifia, kujisikia kiburi, mimi naona kabisa ni kiongozi mkubwa wa kanisa la Pentekoste kule Malawi, lakini sio sasa hivi, ila katika miaka inayokuja mbeleni kule Malawi.
I am the next leader of Pentecostal Church in Malawi, but not now, but in the future. In Malawi, why?
Kwa nini?
I have worked with Bishop.
Sababu nimetembea na askofu wangu, nimejua kinachoyanayapitia.
I know what is passing through. He shares deeper things with me.
Anashirikisha vitu vikubwa sana anavyopitia.
I have seen him, the way he cries
Nimemuona namna anavyolia na kutoa machozi anapokutana na changamoto nyingi.
when he's facing the challenges. And I've seen him, how he handles the adversities.
Nimemuona yeye vile ambavyo anakutana na dhiki anazokutana nazo, anazichukulia zile dhiki anazokutana nazo.
Hallelujah.
Haleluya.
And every time he's sharing with me.
Na kila wakati anashirikisha, atatushirikisha watoto wangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, hebu nisaidieni kuomba.
He's sharing with us. My son, we are going for elections. Help me to pray. People that are campaigning, and people that are doing ABCD.
Watu wanapiga kampeni huko, watu wanafanya kila kitu.
I want you to help me pray.
Nataka nyinyi mniombee kuomba.
And come to my house.
Njoni nyumbani kwangu, njoni nyumbani kwangu, tunaomba pamoja, tunalia pamoja kwa Mungu, tunaomba, tunaombeana sisi wenyewe, na tunapokuwa washindi, tunakuwa washindi pamoja.
Come to my house. Then we pray together. We cry together before God. We encourage one another. And when we are victorious, we are victorious together. The inner circle
Hiyo ndio kiini cha ndani pale.
is ready to pass on the banner.
Hao yuko tayari kuachia kijiti kwa hao watu wakati wangu ukifika, sio sasa hivi.
When my time has come. Not now. I'm still learning.
Mimi bado najifunza, bado najifunza, sio sasa.
Hey, I'm still learning. Not now. It can take 20 years.
Inaweza kachukua miaka 20, sio, hamna shida.
No problem. 30 years?
Miaka 30, hakuna tatizo.
No problem. But I know I am the best candidate
Lakini najua mimi ni mtu sahihi kabisa, kwa sababu nipo kwenye kina kile cha ndani.
because I'm in the inner circle. There are things that he has shared with me.
Kuna vitu ambavyo ameshirikisha mimi, hajawahi kushirikisha kanisa lolote.
He has never shared with the whole church. He even tells me, I have not even told my wife, but I want you
Na wakati mwingine ananiambia, hata mke wangu sijamwambia, lakini nakwambia wewe, nataka unisaidie kuomba.
to help me pray. Inner circles.
Kitu cha ndani.
Pastors, do you have inner circles?
Je, wachungaji mna kiini cha ndani?
Maybe you are just playing games like all of us, let's go, let's go, let's go.
Hata wewe una watu ambao wanakuzunguka wachache. Au unaomba tu kanisa sasa, mnaomba twendeni, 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 naomba watu wote tutembee pamoja.
Ah, he said amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Askofu amekubali, imemwingia hiyo.
Hallelujah. The inner circles.
Amen. Ni watu wa kiini cha ndani.
James, John, and Peter.
Au Petro, Yakobo, ameandika pale Yakobo na Yohana ni watu wa ndani wa karibu kabisa na Yesu.
One challenge that I was challenged
Changamoto moja tulionao, tulipata changamoto kidogo.
with. My father told me one time,
Baba yangu wa kiroho aliniambia zamani,
you are supposed to create your own congregation.
kwa hiyo wewe pia lazima uwe na kundi lako,
And you are supposed to create your inner circles,
lakini pia baada ya kutenga kundi lako pia waandaa watu wako wa karibu, na kwa sababu pia unaweza kuona,
as you are able to see. Because if you just trust these beautiful things to anybody,
sababu kama utaanza kuamini hivi vitu vizuri kwa kila mtu utakatisha tamaa, kwa sababu watu watakukaidi na watakuacha kukaidi, utalia, utalia sana.
you will be disappointed. Because these people, they will rebel against you. And when they rebel against you, you cry. You cry. But when you pray, and God has given you the right people to call them inner circles,
Na ukiomba na Mungu amekupa watu sahihi na kuwaita kwamba wao ni watu wa karibu kabisa kwenye kiini cha ndani,
when you release whatever God has put in you
unapoachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya watu hao watu wachache, na hutakatisha tamaa.
into those people, you know you never be disappointed. You are disappointed today, pastors, because you are just investing in anybody.
Unakatisha tamaa sasa wachungaji, kwa sababu unawekeza kwenye kila mtu, kwa kila mtu.
You don't have 3, 4, 5 people who are very closer, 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 closer.
Huna watu watatu, wanne, watano ambao wako karibu sana na wewe, ambao wako karibu sana na wewe.
And when you reach at this level, forget about your church board.
Na ikifika kwenye hatua hiyo, sahau kuhusu mwili wa Kristo.
Because even other church boards, members, they are very carnal.
Kwa sababu hata bodi nyingine ya kanisa, yaani watu wa mwili kabisa, wako mwilini kabisa, yaani hawana kiroho chochote, ni watu wa mwilini kabisa kabisa kabisa.
They are not spirit, they are not spiritual. They are not spiritual.
Hawa sio watu wa kiroho kabisa.
They just like position.
Wanatamani tu kupata nafasi na vyeo.
They don't like God.
Hawahitaji Mungu.
They don't have any intimacy with God.
Hawana uhusiano wote na Mungu.
When we reach at this level, you can even pick someone who is not even in the church board.
Ukifika kwenye hatua hiyo, unaweza ukachukua hata mtu mwingine ambaye hayuko kabisa kwenye baraza la kanisa la wazee wa kanisa, lakini utasimama na Mungu.
But he has good stand with the God, with God. Hallelujah. Hallelujah. Now, apart from this inner circle,
Na baada ya kuwa na hicho, licha ya kuwa na hicho kiini cha ndani,
we have one guy here.
tuna mtu mmoja hapo kati ya hao watatu alimfundisha basi, wewe Bwana hautaona kifo.
Among three, he told them, as for you, you shall not see death. Take care of my mother.
Hebu mjali sana mama yangu, mtunze mama yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
And proudly, he used to call himself the one whom the master loved so much.
Kabisa, kwa uhuru kabisa, alijisikia mwenyewe pia yeye apendwaye na Bwana.
He was not mentioning his name because he didn't want to cause the fight.
Hakutaja jina lake sababu hakutaka kusababisha shida pale.
But because Jesus one day
Sababu Yesu alitaka kusema hivyo.
he said, among you, there is one whom I love so much, and he shall not see death.
Siku moja alisema kwamba katikati ya nyinyi kuna mtu mmoja ambaye nampenda sana, na yeye huyo mtu hataonja kifo.
And he was talking to John, Apostle John.
Na alikuwa anaongea na Yohana.
The only guy who did not die because of persecution.
Na huyo mtu pekee ambaye hakuona kifo, hakufa kifo cha kupanda
He died at this normal death.
alikufa kifo cha kawaida.
If you do your exegesis well.
Ukifanya kazi yako vizuri.
Hallelujah. Hallelujah. And it is only him among the 12 disciples who had PhD
Na ni huyo mtu pekee katikati ya wanafunzi 12 ambaye alikuwa na PhD ya daktari
in that class.
katika darasa hilo.
Because
Sasa wengine wote, wanafunzi wengine walikuwa wanajifunza, walijifunza tu kwa Yesu wakati hapa akiwa hapa duniani.
other disciples, they just learned from Jesus when he was here on earth. But only John,
Lakini Yohana tu peke yake, Yohana peke yake aliendelea kujifunza.
he continued his class. Because when you read your Revelation chapter 4,
Sababu ukisoma ya Ufunuo Yohana sura ya 4, Biblia inasema kwamba nilisikia sauti ndio ikisema kwamba njoo nitakuonyesha.
the Bible says, and I heard the voice like a trumpet, come up hither, and I'll show you. And only him among the 12 saw greater things in spirit.
Na yeye ndiye pekee katikati ya wanafunzi 12 aliona vitu vikubwa sana.
This guy had PhD.
Huyu mtu alikuwa
Saying amen again.
Mchungaji anasema amina tena.
Ah, hallelujah. Umesikia hiyo? Imeingia? Ah, ndio. Hallelujah. So, your responsibility as a pastor, when you are having inner circles, may God open your eyes. Now, among these, who am I going to pour out everything now so that he should take over? How?
Ni wajibu wetu kama wachungaji sasa, katikati ya watu ambao kuna kwenye kina cha ndani, ni kufungua macho yako kuona kabisa ni nani ambaye nitaachilia moyo wangu, nitaachilia kila kitu ambacho ndani yangu kwake.
We are not making it because we are busy working with the big team.
Hatufanyi kwa sababu tunafanya kazi na kundi la watu wengi.
Come, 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 come.
Njoo, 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 njoo.
Don't waste your time.
Usipoteze muda wako.
Not everyone can agree with you.
Sio kila mtu anaweza kukubaliana na wewe, lakini lazima awepo mtu mmoja ambaye anasema mimi niko hapa, niko tayari kujitoa kwa ajili yako, na ni wajibu wako na kuomba kwamba Mungu akusaidie.
But there must be one who can say, here I am. I'm ready to submit to you. And it is your responsibility to pray that the Lord should help you. Amen.
Amen.
Yes, sir. Thank you. Yeah, so as I'm continuing, Jesus also was very close to the Holy Spirit.
Na anapoendelea, Yesu alikuwa karibu sana na Roho Mtakatifu.
And this Holy Spirit led him even to reach the unsaved.
Na huyo sasa Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu kuwafikia wale waliopotea.
Amen.
Amen.
Let us go to the other slide.
Twende kwenye eneo jingine.
We are saying the intimacy is the priority in God's two purposes.
Tunasema kwamba umuhimu wa uhusiano unaridhia katika mambo mawili.
We see that God wants really to intimate with us
Tunaona kabisa Mungu anataka kuhusiana na sisi kutoka mambo haya, malengo mawili.
through these two purposes. Number one, the motive for creating us.
Lengo la kwanza. Na kwa nini Mungu, lengo la kwanza ni kwamba sababu ya Mungu kutuumba.
Hallelujah. Number one, the motive for creating us.
Lengo la kwanza kabisa lazima ionekane kwamba kwa nini Mungu alituumba? Sababu ya Mungu kutuumba.
We know that God doesn't need us in any way, not to fulfill, not even to feel loneliness.
Mungu hataki sisi tusisikie vitu tunavyotaka, lakini tusisikie pia upweke.
He is God who made the world and everything in it.
Yeye ni Mungu aliyefanya dunia na vitu vyote vijazavyo ulimwengu.
Hallelujah. But we know he created us for his own glory.
Lakini tunajua kwamba alituumba kwa ajili ya utukufu wake.
Isaiah 43 verse 7.
Isaya 42 mstari wa
43 verse 7.
43 mstari wa 47.
The Bible says, I have made you for my own glory.
Biblia inasema nimekuumba wewe kutoka kwenye kwa utukufu wangu.
Look at me.
Hebu niangalie.
I have made you for my own glory.
Nimekutengeneza wewe kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe.
He is saying, I have made you for my own glory.
Anasema nimekuumba kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe.
Not I have made you for your own glory, but I have made you for my own glory.
Sio kama nimekufanya wewe kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe. Nimekuumba wewe kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe.
God has made us for his own glory.
Mungu ametuumba kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
The first motive why he created us,
Lengo la kwanza kwa nini Mungu alituumba?
he created us so that we can intimate with him as we are worshiping him.
Ametuumba ili tuweze kuwa na uhusiano na yeye, tunapomwabudu yeye.
Amen.
Amen.
Number two, man is a spirit.
Jambo la pili,
Man is a spirit.
Mungu, mwanadamu ni roho.
Man is a spirit. Hey, man is a spirit.
Mwanadamu ni roho.
Just for God to create us as a spirit being.
Kama Mungu alituumba kama watu wa kiroho, yeye ni roho.
He is a spirit, and we are created in spirit being as a spirit being.
Lakini kama yeye ni roho, basi sisi tuwe na watu wa kiroho.
Now, he has created us as a spirit being so that we can connect to God without any obstacle.
Na ametuumba kama watu wa kiroho ili tujiunganishe na Mungu bila kizuizi chochote.
Because it is very easy for a spirit to intimate with the fellow spirit.
Kwa sababu ni rahisi sana roho kuunganika na roho.
So we are created as a spirit being
Kwa sababu tumeumbwa kama kwa viumbe wenye roho wa roho
so that we can connect with him.
ili tuweze kuungana na yeye.
Because God is a spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho.
Ah, amen.
Amen.
Just to see the patterns,
Ili tuweze kuona vitu
we can see that God really wants to intimate with us.
Mungu, tuone kama Mungu anataka kuhusiana na sisi.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Okay, let us go to another slide.
Twende kwenye eneo jingine.
We don't have any power. Yes, just take it on. Yeah. We don't have any power to start this intimacy.
Hatuna nguvu yoyote ya kuanzisha huu uhusiano.
Intimacy is always initiated by God.
Uhusiano huu unaanzishwa na Mungu mwenyewe.
He is the one who started this fellowship.
Yeye ndiye aliyeanzisha uhusiano wetu.
God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Roho na Mungu Baba, Mwana na Roho.
He is the one who started this fellowship.
Yeye ndiye alianzisha uhusiano na ushirika huu.
Not even our bishop.
Hata sio mchungaji wetu askofu wetu, sio sisi wenyewe.
Not even us ourselves. He is the one who is initiating everything.
Yeye ndiyo aliyeanzisha huu uhusiano.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Now, man does not and cannot seek God on his own.
Mwanadamu hawezi kumtafuta Mungu mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe.
And we need to depend on him.
Lazima tumtegemee yeye.
We cannot seek God on our own.
Hatuwezi kutafuta Mungu kwa nguvu zetu wenyewe.
God is always the one who takes the initiative
Mungu daima wakati wote ndio anayeanzisha na uhusiano wetu wa karibu na Mungu ili aweze kuanzisha uhusiano.
to begin the relationship. That is why in John 3:16,
Ndio maana Yohana 3:16 Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee
3:16, the Bible says, for God so loved that he gave his begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
He is the one who's taking the initiative
Yeye ndiye aliyeanza mahusiano yetu
to begin this fellowship.
ili aanzishe uhusiano wetu na Mungu,
Amen. Not even us.
sio sisi wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there are two things why God wants to intimate with us.
Kuna mambo mawili ambapo Yesu baada ya Mungu, kwa nini Mungu anataka kuanzisha uhusiano wetu?
Number one, God wants to reveal himself to us.
Jambo la kwanza, Mungu anataka kujidhihirisha kwetu.
You don't rush to start revealing about God if he has not revealed himself to you.
Wewe usianze kufunua Mungu kama Mungu hajajifunua kwako.
The first thing, you need to allow God to reveal himself fully into your life.
Kitu cha kwanza kabisa, lazima muachie Mungu ajidhihirishe katika maisha yako.
Then you'll be able to reveal this God to other people.
Baada ya hapo sasa ndipo unaweza kuweza sasa kumdhihirisha Mungu kwa watu wengine.
God wants to intimate with us
Mungu anataka kujidhihirisha, anataka kufanya uhusiano wake kwetu
so that he can reveal himself to us.
ili aweze kujidhihirisha katika maisha yetu.
Why? He wants to reveal himself to us.
Kwa nini? Kwa nini?
God wants us to know him.
Anataka tumjue.
You cannot start preaching about God
Huwezi kuweza kuhubiri kuhusu Mungu kama humjui huyo Mungu.
if you don't know this God. First of all, Moses asked a question.
Jambo la kwanza, Musa alimuuliza hili swali, kama naenda kwenda kule, watu wakiniuliza, watu wakwambia wewe ni nani?
If I'm going there, when people ask me, who are you? In other words, I want to understand you more before I can start speaking about you then.
Na wakati mwingine nataka nijue kwanza, tumjue Mungu. Nataka nimjue kwanza Mungu kuhusu kabla sianza kusema kuhusu wewe Mungu.
What are people going to say? Who are you?
Watu watasemaje wewe ni nani?
Tell me more about you, Jesus, before I can tell people about you.
Hebu Mungu niambie sana kuhusu mimi kabla sijaambia watu wengine kuhusu wewe.
God wants us to know him first.
Mungu anataka tumjue kwanza yeye, na baada hapo atajidhihirisha kwetu ili tumjue yeye.
He is revealing himself to us so that we can know him. He is intimating with us for the purpose of him revealing himself to us,
Anafanya uhusiano na sisi kwa lengo ili aweze kujidhihirisha katika maisha yetu.
so that as ministers of God, we need to know him so that we should be able to explain to people about him.
Kwa sisi kama watumishi wa Mungu tumjue yeye ili tuweze kuwa na uwezo kuwaeleza watu wengine kuhusu Mungu huyu tunayemwamini.
John Maxwell said, he said, don't preach water and give wine.
Leo Maxwell anasema kwamba usihubiri maji na kukotoa wine, divai.
Yeah,
Usihubiri maji au kukotoa divai.
we only preach what we know and what we live.
Tunahubiri kile tunachokijua na kile tunachokiishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let me repeat.
Hebu nirudie tena.
We only preach
Tunahubiri kile tunachokijua na kile tunachokiishi.
what we know and what we live. So God wants to intimate with us
Kwa hiyo Mungu anataka kuhusiana na sisi
so that he should reveal himself to us for the purpose for us to know him.
ili aweze kujidhihirisha, kujifunua katika maisha yetu kwa lengo la sisi kumjua yeye.
I ask you a question. Do you know the president?
Nitakuuliza swali, unamjua rais wako?
You don't know the president.
Nyinyi wote hamtumjui rais.
He wants to know us to know him
Anataka tumjue yeye
so that we can be explain more about him if we understand him.
ili tuweze kumweleza vizuri.
Number two, he wants to intimate with us
Jambo la pili, tunataka kujihusisha na Mungu
so that we can understand his ways.
ili tuweze kujua neno lake na uhusiano na sisi ili tuweze kukamilisha kile ambacho Mungu anataka aweke ndani yetu.
He is intimating with us so that we can understand his ways. Number three, so that we can trust him as our intimate friend.
Jambo la tatu, ili tuweze kumwamini yeye. Sorry.
Yeah. Tumwamini kama rafiki kwa karibu.
Jambo la kwanza tumjue yeye, lakini jambo la pili tuelewe njia zake. Jambo la tatu tumwamini kama rafiki wa karibu. Jambo la nne,
And we should discover his attributes.
ili tuweze kugundua sifa zake, tusijue sifa
I
Wa Roho.
But you cannot experience those things if he has not revealed himself, especially his attributes.
Lakini huwezi kuviona hivyo vitu kama hajajidhihirisha katika maisha yako, Kama hajadhihirisha na kuonyesha tabia zake.
God wants to show you that he is
Mungu anataka kutuonyesha